Turagushimye Muremyi wacu,
Tunakushukuru Baba yetu,
urakoze cyane kuturinda muri iri joro.
asante kwa kutulinda usiku wote huu.
Waturinze inkuru mbi n'urundi rucantege,
Umetulinda na kutuepushia mabaya yote.
wahaye abahungu n'abakobwa bawe kwiga,
Umewapatia wana na binti zako kujifunza.
ubihimbarizwe.
Jina lako lihimidiwe.
Tugiye gukomeza kwiga,
Tunataka tuendelee kujifunza, hata mbinguni tutajifunza milele.
no mu ijuru tuziga iteka ryose. Uturinde kurambirwa tutaragera ku cyo dushaka,
Utulinde tusidhoofike bila kufikia lengo.
tubyambaje mu izina rya Yesu.
Tunaomba kupitia jina la Yesu.
Tugiye kwigana gusa ibyo bita imiyaga itatu mu irembo ry'i Siyoni,
Tunataka tujifunze upepo wa aina tatu katika lango la Sayuni.
kuko ari ikintu kigendanye n'ubuhanuzi. Ndavuga ibintu byinshi cyane
Kwa sababu ni vitu vinavyohusiana na unabii, tutasema mambo mengi sana.
kandi biraza koroha, ariko reka duse n'abantu twibwira abantu abo turi bo.
Sasa kabla ya hayo tujitambulishe kwanza.
Iri teraniro ni iry'abagorozi
Kusanyiko hili ni kusanyiko la wana matengenezo
rikorera mu ishami ry'ivugurura n'ubugorozi.
wanaofanya kazi katika tawi la uamsho na matengenezo.
Ni abakozi ba saa 11.
Ni watumishi wa saa 11.
Ni ngombwa ko ubutumwa bwabo ni marayika ukomeye wiyunga n'abamarayika batatu.
Ujumbe wao ni malaika mwenye mamlaka kuu akiungamanisha na ujumbe wa malaika watatu.
Bahamagarira ubutumwa butandukanye abapfu n'abanyabwenge, bivuze ngo gushyira mu bikorwa ibyo wizera.
Ujumbe huu unawaita watu wakubwa kwa wadogo, wakihimizwa kuweka katika matendo yale wanayoyaamini.
Nicyo gituma yitwa marayika ukomeye, ni ugushyira mu bikorwa ibyo wizera.
Ndiyo sababu anaitwa malaika mwenye mamlaka kuu, ni kuweka katika matendo yale unayoyaamini.
Bari saa 11, bivuze ngo ubutumwa bugiye kurangira, izuba rigiye kurenga.
Ni watumishi wa saa 11, maana yake jua linataka kuzama.
Naho imbaraga eshatu z'ibibi zigomba guhangana n'imbaraga eshatu z'ibyiza.
Ni mahali ambapo nguvu tatu za maovu zinatakiwa kupambana na nguvu tatu za mema.
Ibyahishuwe 16 umurongo wa 13 havuga imyuka itatu isa n'ibikeri,
Ufunuo 16 mstari wa 13 panasema roho pepo tatu za uchafu zinazofanana na vyura.
yarangiza ariko iyo myuka itatu
Pepo hizo tatu
igomba kurengera ikinyoma,
zinatakiwa zinatetea uongo, zinatetea Jumapili, zinaunga mkono upagani.
ikarengera icyumweru, igashyigikira ubupagani. Ibyo byose rero ni imbaraga eshatu zigomba kubuza umuntu kuzamuka Siyoni.
Hizo ni zote ni nguvu tatu zinazotaka kumzuia mtu asiende Sayuni.
Noneho zigomba gukorera mu bantu.
Sasa zinatumikia katikati ya watu.
Abo zizakoreramo
Wale ambao zitatumikia kati yao,
turaza kubivugaho. Imbaraga ya Data wa twese n'iy'Umwana n'iy'Umwuka Wera.
nguvu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ni abantu banyuzwe n'uko bari,
Ni watu ambao wameridhishwa na jinsi walivyo.
ni abantu bafite kwizera nko kwa Yesu,
Watu walio na imani ya Yesu.
ni abantu bitondera amategeko y'Imana.
Watu wanaozishika amri za Mungu.
Ni Ibyahishuwe 14:12
Ni Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12
hatubwira ngo niho kwihangana kw'abera kuri.
panatuambia ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Bitondera amategeko y'Imana
hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Abo bantu izo mbaraga zimaze kubajyamo
Watu hao, nguvu hizo zitakapowaingia,
zizashobora guhangana n'iriya myuka itatu isa n'ibikeri.
zitaweza kupambana na zile nguvu tatu zinazofanana na vyura.
Uwo ari we wese uri aha cyangwa uri ahandi,
Yeyote aliyeko hapa au nje
amayere y'iyo myuka itatu isa n'ibikeri ntawashobora kuyagwana na yo adafite izo mbaraga eshatu.
hawezi kupambana na ujanja wa zile nguvu tatu zinazofanana na vyura bila kuwa na zile nguvu tatu ambazo tumezitaja.
Aba bantu basabwa gushobora guhangana n'izo mbaraga eshatu zisa n'ibikeri
Watu watakaoweza kupambana na zile nguvu tatu zinazofanana na vyura
bagomba kuba bo ubwabo gusa barabanje kugirana amasezerano n'Imana.
wanatakiwa wawe wameshafanya ahadi yao na Mungu.
Ayo masezerano bafitanye n'Imana anyurira mu mubatizo
Ahadi yao na Mungu inapitia katika ubatizo.
wo mu mazina atatu: mu izina rya Data wa twese, mu izina rya Yesu, mu izina ry'Umwuka Wera.
Ubatizo wenye majina matatu: kwa jina la Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Roho Mtakatifu.
Aya mazina atatu afite impamvu y'umubatizo.
Majina haya matatu yana sababu ya ubatizo.
Uwo mubatizo ntabwo ari ukupfa kwibiza mu mazi gusa,
Ubatizo ule sio kuzamishwa kwenye maji tu, na yale maji ni mfano,
n'ayo mazi afite ikigereranyo, no kwemera kuyajyamo bifite ikigereranyo,
na kubali kuingia katika maji ni mfano.
no kubatizwa muri buri zina bifite ikigereranyo,
Kubatizwa katika kila jina vina maana yake,
bifite n'icyo bikorera nyirabyo iyo abizi.
vina kitu vinavyokufanyia wewe unapokuwa umeelewa vizuri.
Ukiva muri ayo mazi,
Unapoinuliwa kutoka kwenye yale maji,
noneho usabwa gusezerana n'Imana Kwishyira ku gitambo ngo ube umukozi wayo
Unatakiwa kufanya ahadi na Mungu ili uwe mtumishi wake
binyuze mu mpano yaguhaye ngo uzayikoreshereze.
kupitia katika karama Mungu aliyokupa ili umtumikie.
Akajagari kari mu isi none ni abantu bakorera Imana itabatumye,
Machafuko yaliyopo duniani ni watu wanaomtumikia Mungu bila kutumwa naye.
bakayikorera icyo itabatumye,
Wanamtumikia kwa kile ambacho hajawatuma.
bagakoresha impano zitari izabo.
Wanatumia karama zisizokuwa za kwao.
Ariko Imana yo muri Matayo 25 umurongo wa 14, buri wese yahawe itaranto ingana n'uko ashoboye.
Lakini Mungu katika Mathayo sura 25 mstari wa 14, Kila mtu alipewa talanta inayolingana na jinsi anavyoweza.
Harimo ihumure hakabamo n'iteka.
Kuna faraja, kuna hukumu pia.
Umuntu icyo azakora cyose
Kile ambacho kila mtu atafanya, akifanya kama alivyoamriwa na Mungu,
akoze nk'uko Imana yamutegetse, ntabwo azananirwa ibyo asabwa.
hatashindwa mapashwa yake.
Uzakora ibyo atatumwe
Yule atakayetenda ambacho hajatumwa
azazambya ntacyo yenda gutunganya ku isi.
ataharibu, hatatengeneza chochote.
Bisabwa ko abantu batareshyeshya ubushobozi.
Inatakiwa watu wasilingane katika uwezo.
Muri icyo gitabo cya Matayo 25,
Katika kitabu hicho cha Mathayo sura 25, mmoja alipewa talanta 5,
umwe yahawe 5, undi ahera ko aramanuka, icyo bita guhananduka, ajya ahabwa 2,
mwingine kabisa kashushwa kapewa 2, mwingine kashushwa kabisa kapewa 1.
undi aramanuka ahabwa 1. Igitera agahinda abasomyi
Kinachowahuzunisha wasomaji
basomera kwiga badasomera kubwiriza gusa,
wanaosomea kujifunza, sio kusomea kuhubiri tu,
ni uko wahawe bike ari na nawe wabuze umubyizi.
ni kwa sababu yule aliyepewa kidogo ndiye aliyekosa kazi.
Mbese ntibibabaje bagenzi b'Imana?
Jamani, si jambo la kuhuzunisha?
Murabona bitababaje guhabwa ikivi gito kandi akaba ari wowe uraza?
Si mnaona linahuzunisha? Yule ambaye amepewa shamba dogo na ndiye shamba lake linaingia msitu, hiyo ni huzuni sana.
Birababaje cyane. Kubw'ibyo rero bisabwa gutekerezwaho neza.
Kwa hiyo sasa inatakiwa ayafikiriwe vizuri.
Muri Zaburi 50:15
Katika Zaburi sura ya 50 mstari wa 15
haratubwira ngo unyambaze ku munsi w'amakuba no ku w'ibyago nzagukiza,
panasema, uniite katika siku za shida nitakuokoa.
muri remereze nzagukiza,
Hili neno mulipatie uzito, nitakuokoa nawe utanitukuza.
nawe uzanshimisha. Numara gukizwa, uwatabaje Imana, uwayitabaje, uri mu makuba, uri no mu byago, ukabona utabawe,
Utakapokwisha kuokoka, utakapomlilia Mungu, utakapomuita Mungu, ukiwa katika shida, ukiwa katika hatari, ukiona Mungu amekuokoa, basi umtolee shukurani.
uziture gushimisha Imana. None gushimisha Imana no gukora iki?
Sasa kumshukuru Mungu ni vipi?
Si ukubyina, ibyo ni iby'Abanyarwanda n'Abarundi.
Sio kucheza au ni mambo ya Wanyarwanda na Warundi.
Si uguceza, si iby'Abakongomani n'Abazungu n'abandi Banyafurika,
Sio kucheza, sio michezo ya Wakongomani na Wazungu na Waafrika wengine, bali Mungu alisema kile kitakachomtukuza.
ahubwo Imana yavuze icyayishimisha. Ni Mika 6 umurongo wa 8.
Ni Mika sura ya 6 mstari wa 8.
Icyo umuntu yakora ngo abashimishije Imana.
Kile ambacho mtu anaweza kakitenda na kumtukuza Mungu.
Yewe mwana w'umuntu we, yakweretse icyiza icyo ari cyo.
Ewe mwanadamu, Mungu alikuonyesha tendo jema la kufanya.
Icyo Uwiteka agushakaho ni iki?
Kile ambacho Bwana anataka kwako ni kutenda haki,
Ni ugukora ibyo gukiranuka, ni ukwicisha bugufi
ni kunyenyekea
no gukunda kubabarira.
na kupenda rehema.
Ibyo ni byo Imana igushakaho.
Hayo ndiyo Mungu anayotaka kwako.
We gushakiriza.
Usitafutishe.
Hari abantu bajya bahura n'iyo ngorane.
Kuna watu wanakutana na shida hiyo.
Mba mu bantu bajya bahura nawe cyane.
Ninaishi na watu ambao wanakutana na shida hiyo sana.
Njya mpura n'abantu bashaka kunezeza,
Huwa nakutana na watu wanaotaka kunifurahisha mimi, wakinipenda, lakini wasiniulize kile ninachokipenda.
bankunze, ariko ntibambaze ibyo nkunda, bagakora ibyo bakunda,
Wanatenda kile wanachokipenda wao.
byajya kugera imbere yanjye bakabona njyewe ntabikunze.
Sasa vikifika mbele yangu wanaona vile vitu mimi sivipendi.
Mbese ntibasigara bababaye?
Je, si wanabaki na huzuni?
Mwe kujya mubaza Imana, mwe kujya muha Imana ibyo mukunda,
Sasa msimpatie Mungu kile mnachokipenda, bali mmuulize anapenda nini, ndipo utakuwa umemfurahisha.
ahubwo mujye muyibaza ibyo ikunda, niho uba uyinejeje. Icyo yagambiriye kuzayikorera
Kile alichokusudia umfanyie alishapanga katika talanta.
yaragipanze mu itaranto. None itaranto ni iki?
Sasa talanta ni nini?
Ni uburyo, ni ubushobozi, ni imikorere Imana yakubitsemo ngo izabe isoko y'umunezero wa mugenzi wawe,
Ni namna, ni uwezo, ni utendaji ambao Mungu alihifadhi ndani yako ili iwe chemchemi ya furaha ya ndugu yako.
izabe isoko y'umunezero wande.
Iwe chemchemi ya furaha ya ndugu yako.
Icyo nicyo bita itaranto.
Hiyo ndiyo ndicho kinachoitwa talanta.
Kuyicukurira
Kuchimba na kufukia ile talanta.
bihwanye no kuba mu bukristo, buhwanye no kuvuga ngo ntacyo nzamarira abandi.
Kuchimba na kufukia ile talanta maana yake ni kuishi ndani ya Ukristo na kusema ya kwamba nitaishi bila kuwa faida kwa wengine.
Ubwo rero nibwira ko intango maze kuyizana,
Nadhani mwanzo hapa umeshapatikana.
nsigaje uduce tubiri muri iyo ntango.
Nimebakiza sehemu mbili katika mwanzo huo.
Iyi nteko yose ingana itya,
Sasa kusanyiko lote hili,
ka turebe abantu bashaka kuzajya mu ijuru.
acha nione watu wanaohitaji kwenda mbinguni.
Nanjye ndimo.
Na mimi nimo.
Reka turebe abadashaka kurwana intambara ngo bazajyeyo.
Tuone wale wasiotaka kupigana vita eti waende mbinguni.
Mwese murabuze.
Wamekosekana.
Reka turebe abajya binuba iyo bahuye n'intambara.
Tuone wale wanaonungunika wanapokutana na vita.
Iyo bahuye n'intambara bakinuba.
Wanapokutana na vita na kunungunika, tuone.
Mubyihane.
Mtubu.
Timana mbabarira.
Mseme Mungu nisamehe.
Nemeye kujya mu ntambara yawe.
Nimekubali kuingia katika vita yako.
Satani afite ibintu 10
Shetani ana vitu 10 vya kupambana na Mungu.
byo guhangana n'Imana. Yaravuze ngo nanjye nzaba nk'Imana.
Alisema nami nitakuwa kama Mungu.
Nzicara ku musozi w'ikasikazi.
Nitakaa katika mlima wa kaskazini.
Musome Yesaya 14
Soma Isaya sura ya 14 Na Ezekieli sura 28.
na Ezekieli 28. Satani yarahize.
Shetani ameapa
ko nawe azaba nk'Imana.
Ameapa kwamba naye atakuwa kama Mungu.
Ntabwo nubwo ntabirangiza byose, ariko reka mbivuge bimwe.
Japo siwezi kumaliza yote, acha niseme machache.
Igihe Imana ishaka kuyobora isi,
Wakati Mungu anataka kuiongoza dunia, Shetani naye anataka kuiongoza dunia.
Satani nawe ashaka kuyobora isi. Imana ishaka kumvirwa,
Mungu anataka kutiiwa, Na shetani pia anataka kutiiwa.
Satani nawe ashaka kumvirwa. Imana yatumye Yesu ngo ayihagararire.
Mungu alimtuma Yesu amwakilishe.
Yarangiza Satani nawe yatumye Papa.
Shetani naye alituma Papa.
Ubwo ni umujuwere ku wundi.
Hivi ni mchezaji kwa mchezaji.
Hari Imana, hari Satani.
Hapa kuna Mungu, Hapa kuna shetani.
Abahagarikizi babo, hari Yesu, hari Satani, hari Papa.
Wasimamizi wao, kuna Yesu, Kuna Papa.
Hepfo hari umwuka wera, Hari imyuka y'abadayimoni.
Chini kuna Roho Mtakatifu. Hapa kuna roho pepo za uchafu.
Hari abamarayika bafasha abazaragwa agakiza.
Kuna malaika wanaowasaidia watakaorithi wokovu.
Hari abatagatifu n'izindi mbaraga zikorera mu byongorero ku bantu.
Kuna watakatifu, pepo za watakatifu na mapepo wengine wanaowatendea kazi wanadamu.
Imana yashyizeho ikimenyetso kizayiranga cyitwa isabato.
Mungu aliweka ishara yake kama siku ya Sabato.
Satani yashyizeho icyumweru ngo kizubahirizwe na benshi.
Shetani naye aliweka Jumapili kama alama itakayoheshimiwa na watu wengi.
Imana iti ubereshe ukuri, ijambo ryawe niryo kuri.
Mungu alisema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
Satani ati nanjye ikinyoma cyanjye kizahataha.
Shetani naye anasema uongo wangu utakuwa pale.
Satani ati Imana iti nyabuna haba urukundo.
Mungu anasema uwepo upendo.
Ati abanjye bazarangwe n'urwango.
Shetani naye anasema watu wangu watadhihirishwa na chuki.
Yesu ati abashaka kunkorera bose bazicishe bugufi.
Yesu naye watakaonitumikia wanyenyekee, wawe wanyenyekevu.
Satani ati nyabuna abashaka kunkorera muzabyiganire isumbwe.
Shetani naye anasema watenda kazi wangu ng'ang'anieni vyeo na heshima.
Mwakurikiranye neza? Abanjye muzaba umwe.
Mungu anasema watu wangu iweni mmoja na umoja.
Yarangiza Satani ati nyabuna abanjye muzatera umwiryane.
Shetani naye anasema wafuasi wangu muwe na vurugu na mafarakano.
Mbese murukumva atari umujure kuwundi?
Si mnasikia ni mchezaji kwa mwingine?
Ikibazo kibabaje hagati yanjye nawe
Shida iliyopo kati yangu na wewe
ni ugukorera bombi umunsi umwe.
Ni kuwatumikia wote hao kwa mkupuo, kwa muda mmoja.
Ukaruhuka isabato uyiteguye,
Unapumzika sabato huku umejiandaa,
ukajya mu mirimo itararangira.
Na unaingia katika shughuli na wakati sabato haijaisha.
Urabakoreye bombi.
Utakuwa umewatumikia wote wawili.
Ariko Imana ntabwo yari ishaka kwitegura,
Lakini Mungu hataki kujiandaa na hataki kutakasa.
nta nubwo yari ishaka kweza, Ahubwo ishaka ko kuruhuka, ntishaka kwitegura no kuruhuka, ahubwo ishaka kuyeza.
Mungu hataki kupumzika na kujiandaa sabato, bali anataka wewe ujiandae sabato.
Niba mwakurikiranye rero, mukaba mwabonye ko ari mu rubuga,
Endapo mmefuata vizuri na mkaona kwamba mko kwenye uwanja,
bigaragara neza ko abantu b'Imana bagomba kumenya neza ngo turwane uruhe.
Inatakiwa watu wa Mungu wafahamu kwamba tupigane vita gani.
Kandi namaze kureba umuntu ari kureba mu maso, ariko ubona mwese mushaka kurwana intambara nziza yo kwizera.
Tena Tukiwaangalia usoni inaonekana kwamba mnataka kupigana vita vizuri.
Nta muntu wagorora atazi ibigoramye.
Hakuna mtu anayeweza kutengeneza bila kujua kitu hicho kilipinda wapi.
Nta n'uwagorora atazi yaba bivana n'iyabijyana.
Hakuna mtu anayeweza kutengeneza bila kujua anavitoa wapi anavipeleka wapi.
Yeremiya 6:16.
Yeremia sura ya 6 mstari wa 16.
Haratubwira ngo mubarize inzira za kera,
Panatuambia hivi: yaulizeni mapito ya zamani, Mahali ambapo njia njema iko wapi?
aho inzira nziza yabiri. Nubari Kera hari inzira nyinshi,
Ni kwamba njia zipo nyingi, lakini wewe ulizie mapito mazuri, Upite hapo hapo.
ariko uzabaririza inzira nziza ari umunyuramo. Kubw'ibyo rero, icyo cyari ikindi nari nsigaje.
Kwa hiyo sasa, Hilo lilikuwa ni tawi lingine.
Iyi mbaga ingana itya
Kusanyiko lote hili
yamaze kumanika amaboko yose ko ishaka ijuru,
ambalo limeshanyosha mikono kwamba linataka mbingu, Haiwezekani.
ntabwo bishoboka. Niyo mpamvu hari abasigaye hakaba na Babuloni.
Ndio sababu kuna masalio pia, kuna Babeli.
Muri abo nabo bamara guhamagarwa baje hafi,
Hao nao wanapokwisha kuitwa na kusogea karibu,
hakabamwo inzira ngari n'inzira ifunganye.
Kuna njia pana na njia nyembamba.
Bamara kwigizwa hafi nabwo,
Watakapofika katika njia ile,
bamwe bakamera nko mu nzira
wengine wanakuwa kama njia wakiwa kanisani, wengine wanaota katika miiba wakiwa kanisani,
bari mu iteraniro, abandi bakamera nko mu mahwa bari mu iteraniro, abandi bakamera nko mu kukara
wengine wanaota katika mwamba wakiwa katika kanisa, wengine wanakuwa kama udongo mzuri wakiwa kanisani.
bari mu materaniro, abandi bakamera nko mu butaka bwiza bari mu materaniro. Ubwo mpagarutse hano nk'umubibyi muri aka kanya.
Narudi hapa kama vile mpanzi wa mbegu.
Ubu ngiye gufata imbuto ntere.
Nataka nichukue mbegu nipande.
Imitwe yanyu iri aho ngaho.
Vichwa vyenu viko pale.
Umuntu arakira nk'uko ari, ntabwo ari bwakire nk'uko bivuzwe.
Kila mmoja anapokea kama alivyo, hawezi kupokea kama unavyosema.
Sinzi ko njyanye namwe.
Sijui kwamba tuko pamoja.
Katiriya wumvishije uko mvuze.
Nataka nione watu ambao wameelewa jinsi ninavyosema.
Mwese ngiye kubasomera ijambo ry'Imana.
Nyote nataka niwasomee neno la Mungu.
Natangiye no kuribasomera, ariko buri wese arakira nk'uko ari.
Nimeanza pia kuwasomea, lakini kila mmoja atapokea kama alivyo.
None urakeka uruti?
Sasa wewe unahisi wewe ni uko katika hali gani?
Uhereye none uzabyibaza.
Kuanzia leo ujiulize.
Abantu bameze nko mu nzira, mu gitabo cyitwa Imigani ya Kristo,
Watu walioko kama njia katika kitabu cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo,
haba mu Giswahili cyangwa mu Gifaransa cyangwa mu Cyongereza cyangwa mu Kinyarwanda,
iwe ni kwa Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa au Kinyarwanda,
mu kigwa cyitwa Umubibyi,
kwenye sura inayoitwa Mpanzi,
haratubwira ngo imbuto za mbere zaguye mu nzira.
panatuambia ya kwamba mbegu za kwanza zilianguka njiani.
Mu Gifaransa baravuze ngo izo mu nzira
Katika Kifaransa palisema ya kwamba mbegu zilizoanguka njiani
ni icyo bita auditeur distrait, ni umunyeshuri cyangwa se umwigishwa w'indangare.
ni mwanafunzi mzubaifu anayezubaa.
Ubu hari abakiryamye
Hivi tunapoongea kuna wengine bado wamelala na walishatoa pesa na kuja hapa.
baratanze amafaranga baje aha ngaha, hari abari kurekereza ku gikoni kandi badatetse,
Kuna wengine wanazubaa kule jikoni na sio wapikaji.
hari abari kwandika za message bandikira bagenzi babo kandi atari cyo cyabazanye,
Kuna wengine wako wanaandika SMS wanawarushia ndugu zao na sicho kilichowaleta hapa.
hari abari gukanda agasatsi ngo kuko bagashokoje neza,
Kuna wengine wanafinyafinya nywele zao wasikie kwamba wamechana vizuri.
hariho abari buve hano bahinduranyije imyenda inshuro 10 kugira ngo nibura bamenye ko bafite imyenda,
Kuna wengine watatoka hapa wamebadilisha nguo mara 10 ili ijulikane kwamba wana mavazi.
hari abari kujya kuryama mu nzu itari iyabo bakaryama nabi ngo abandi be kuryama neza,
Kuna wengine wanalala katika nyumba isiyo ya kwao, wanalala vibaya ili wengine wasilale vizuri.
hari abari gusebanya ngo babahaye ibyo kurya bike kandi ntawe bazindukiye,
Kuna wengine wanatoa lawama kwamba wamepewa chakula kidogo na huku hawajamtembelea yeyote hapa.
kandi wenda hari n'igihe mu matorero yabo nta nkunga ye yashyizeho izamwakirira aha ngaha.
Tena yawezekana hakutoa mchango wowote itakaomsaidia hapa.
Ni indangare?
Je, huyo ni mzubaifu?
Ngo ndi kubabaza, ni indangare? Nuko hari uwo ubona ukizerera mu nzira
Ni hivyo. Kuna mwingine kwa sasa hivi anatangatanga njiani, ameenda kutafuta salio,
yagiye gushaka za mitiyu, undi yagiye gushaka umuti wo koza amenyo,
mwingine ameenda kutafuta dawa ya meno.
ntabwo azi ko ibyo byatangiye ngo amenye ko biri kumucika.
Hajui kwamba masomo yako yanaendelea na yanampita.
Indangare.
Huyo ni mzubaifu kabisa, amezubaa.
Rero ku bw'ibyo bagira inyoni.
Sasa kwa hiyo kuna ndege.
Bwa mbere izo nyoni zizanwa n'uko ari iki? Ari indangare.
Ndege. Kwa hiyo ndege wanaletwa na kwa sababu wale watu wamezubaa.
Bwa mbere ngo aho bicaye bibera mu mishinga y'isi.
Kwanza, mahali walipokaa wanakuwa katika miradi ya duniani.
Icya kabiri, bakunda kunegura.
Pili, wanapenda kukejeli.
Icya gatatu, ngo bahinyura imyifatire n'imivugire y'ababigishaga.
Tatu, wanalaumu mienendo na mienendo ya walimu wao.
Iyo na ibyo niyo bise ngo ni inyoni. Izo nizo nyoni
Hizo ndizo ndege zinazokuja kudonoa zile mbegu.
zitegura ibyo bakarangiza kwiga kera ibyo bize byagize bite?
Wanamaliza somo na huku yale waliojifunza yote yameshaondoka.
Byagiye. Izo kukara,
Mbegu zilizoanguka kwenye mwamba.
ubwo ndi kubasomera icyo gitabo,
Niko nasoma kitabu kile.
murabona ko imyaka ngezemo
Unaona miaka nilionayo,
nta shema nabona mu kinyoma,
siwezi kupata heshima katika uongo, bali heshima yote imo katika ukweli.
ahubwo ishema ryose riri mu kuri. Ibyo ndi kubabwira muzabisoma ubwo aho ngaho ndi kubabwira.
Hayo ninayowaambia yameandikwa.
Noneho ku bw'ibyo
Sasa kwa hiyo
abo mu kukara
wale watu wanaofananishwa na mbegu zilizoanguka kwenye mwamba, pana udongo kidogo,
ngo ni ubutaka buke, yarangiza ariko buri hejuru y'ibuye.
lakini udongo ule uko juu ya mwamba.
Ravuze ngo abo bantu bameze batyo ngo ce sont les inconvertis, ni abantu binjiye mu butumwa ariko badahindutse.
Ina maana kwamba watu wa namna hiyo ni watu walioingia katika ujumbe, lakini walikataa kubadilika.
Bariga Bumva ko bababwira abadive,
Wanajifunza. Wanaweza wakafurahia kusikia Waadventiste wakiongelewa na mambo ya Jumapili, wanakimsema Papa, wakisema mambo ya Illuminati.
bakababwira icyumweru, bakavuga papa, bakavuga Illuminati, Utwo tuntu twose tuvuga abandi nitwo bakunda.
Hayo mambo yanayowaongelea wengine wanayapenda sana, Lakini ujumbe unaowakosoa hawautaki.
Ubutumwa bakosora ntabwo banezeza. Ngo bashaka ibintu bibiri.
Wanahitaji vitu viwili.
Binjiye mu butumwa ngo bubakize ingorane ariko bwe kubakiza ibyaha.
Waliingia katika ujumbe ili
Mbese bajye basenga bati imvura kera.
Wao wanataka kuomba mvua.
Bo mwihangane ubwo twahuriye hano turi amahanga, uyu mugani we kubagora.
Vumilieni kwa vile tumekusanyika hapa tukiwa watu kutoka nchi mbalimbali, msitatizwe.
Iyo umutima uteye nabi,
Moyo unapodunda vibaya,
injereri zivuga mu matwi.
Makengere hulia masikioni.
Mbese uko umutima uteye amatwi arabivuga.
Jinsi moyo unapopiga masikio yanarudia.
Noneho iyo kera babaga muri kino gihugu ba injereri zivuze mu matwi niko bazita.
Sasa katika nchi hii makengere hayo yalipokuwa yanapiga masikioni,
Bajyaga bakubita ku matwi batya bati,
walikuwa wanapiga piga masikioni
bati induru i Burundi ni Bunyabungo,
kwamba kelele Burundi na katika nchi zingine.
Mbese byaye kugera i Rwanda.
Hapo sasa walikuwa ni watu wa huku waliokuwa wanasema hivyo.
Ati induru ibusakaza tako.
Sasa makelele huko kwingine mbali,
Bari batari basakaza amategura nk'uku nguku. Ariko hari abantu benshi baza muri ubu butumwa
lakini kuna watu wengi wanaoingia katika ujumbe huu wanaohitaji wengine wakosolewe lakini wao wasikosolewe.
bashaka ko abandi bakosoka bo badakosotse, Bifuza ko ibi by'abandi bivugwa ariko ibyabo bitavuzwe.
Wanahitaji maovu yao yasemwe lakini maovu ya wengine yasisemwe.
Bashaka ngo ingorane zigera ahandi ariko ze kubageraho.
Wanahitaji matatizo yawafikie wengine, wao yasiyawafikie.
Bashaka ko abandi bera bo badakiza ibyaha.
Wanahitaji wengine wawe watakatifu lakini wao binafsi wasitakasike.
Abo nibo bagereranywa no kukara.
Hao ndio wanaofananishwa na mbegu zilizopandwa kwenye mwamba.
Iyo bagezweho n'ingorane,
Wanapokutana na matatizo, basi wanarudi nyuma.
bahera ko bakanamura. Nabo kukara.
Hao ndio wa kwenye mwamba.
Mu mahwa
Katika miiba
naho haravugwa.
Napo pameandikwa.
Ku bakunda Bibiliya, ubwo ndi gusobanura Luka 8,
Wale wanaoipenda Biblia, hivi ninafafanua Luka sura ya 8, kwa sababu hapo ndipo kuna mfano wa mpanzi.
kuko niho harimo umugani w'umubibyi. Noneho ku bw'ibyo, ni imbuto zaguye mu mahwa.
Kwa hiyo mbegu zilizoanguka kwenye miiba
Ni icyo bita souci du siècle, ni abantu bagendana n'amaganya y'igihe.
ni watu wanaokwenda na manunguniko ya masumbufu ya maisha haya.
Iyo bavuze ngo ni amaganya y'igihe, wowe uba wariye, wowe uba wanyoye, wowe uba wambaye, n'abawe bahaze, ariko n'ubundi ukarara ugaramye, n'ubundi impagarara zikwishe mu bwenge,
Masumbufu ya maisha haya, wewe umepata chakula, umepata kinywaji, umepata mavazi, na watu wako wameshiba, lakini unalala tongo macho ukiwa na wasiwasi ya maisha kwa sababu ya masumbufu ya maisha haya.
bitewe n'amaganya y'igihe. Amabati akomeye nzayabona ryari?
Mabati mazuri nitayapata lini?
Ukarara ugaramye kandi zitavuye.
Unalala ukiwa tongo macho na wakati nyumba haijavuja hata siku moja.
Intebe ngizo kwa runaka nzazibona ryari?
Vile viti vya fulani nitavipata namna gani?
Kandi uticaye ku intirano.
Na haujakaa kwenye kiti ulichokiazima bali ni chako.
Ariya mashono nzayageraho ryari?
Nitapata vile vitu vya fulani lini?
Kandi wowe wambaye udashaje kandi utacitse.
Na wewe mavazi yako ni mazuri na hajachanika.
Yarangiza umwana wanjye aziga nk'hariya,
Sasa mtoto atajifunza lini?
kandi aho umwana atabuze ishuri.
Kweli huku mtoto hajakosa kusoma, yuko shuleni.
Iriya nzu yanjye izubakwa nk'iya runaka ryari?
Hivi nyumba yangu itajengwa kama ile ya fulani lini?
Kandi idashaje.
Na huku nyumba yako haijazeeka.
Ayo ni amaganya y'igihe.
Hayo ni masumbufu ya maisha.
Bayita icyo bita souci du siècle, ni amaganya y'igihe.
Ni masumbufu ya maisha ya kipindi hiki.
Nibyo bita ngo ni amaganya y'isi.
Hayo ndiyo masumbufu ya dunia.
Ntabwo ari amaganya yawe ko nturwaye.
Sio masumbufu yako kwa sababu wewe sio mgonjwa.
Saa yawe kuko inzu ntishaje.
Sio ya kwako kwa sababu nyumba haijazeeka.
Saa yawe kuko intebe ntiyacitse.
Sio ya kwako kwa sababu kiti hakijavunjika.
Saa yawe ko imyenda ntibayibye.
Sio ya kwako kwa sababu hawajakuibia nguo.
Saa yawe ko ntiwaburaye.
Sio ya kwako kwa sababu haujalala njaa.
Kuko kuri ayo ngayo yawe, Matayo 6 haranditswe ngo na so wo mu ijuru azi ko namwe mubikennye.
Kwa sababu kwa masumbufu yako, Mathayo sura ya 6 inasema ya kwamba hata baba yenu wa mbinguni anajua kwamba hayo mnayataka.
Na so wa hehe?
Na baba yenu wa mbinguni anajua ya kwamba mmeyakosa.
Azi ko namwe mugize mute? Mbese uwumvishije umwana ari kugaragurika nijoro mu buriri,
Je, aliyesikia mtoto akijigaragaza katika kitanda usiku,
akamubaza ati ni ibiki wa mwana we kudasinzira?
akimuuliza, mtoto, mbona haujasinzia?
Ndi kwibaza uko iyo tuzarya bikanyobera.
Kisha mtoto anakujibu kwamba ninafikiria tutakachokula kinanisumbua.
Ndi kwibaza uko tuziga bikanyobera.
Ninafikiria namna tutakavyojifunza inanisumbua.
Wamubwira ngo wabyaye umwana ufite ubwenge cyangwa wamubwira ngo sinzira humura nta kibazo?
Unaweza kumwambia mtoto hauna akili, au unaweza kumwambia lala hakuna shida.
Bitewe n'uko ari umwana wawe uramuteganyiriza.
Kwa sababu we ni mtoto wako, unamwandalia mambo ya wakati ujao.
Kurya no kunywa no kwambara, Data wa twese azi ko natwe tubikennye.
Kula na kunywa na kuvaa, Baba yetu anajua kwamba hata sisi tunavikosa.
Hari abantu batazi gucuruza neza.
Kuna watu wasiojua kufanya biashara vizuri.
Nta gucuruza kwiza ku isi
Hakuna biashara nzuri duniani
nko gucuruza uwumviye Imana.
kama vile biashara ya kumtii Mungu.
Imigani 22 umurongo wa 4
Mithali sura 22 mstari wa 4
haranditse ngo uwicisha bugufi akubaha Uwiteka,
panasema mnyenyekevu anayemtii Bwana, thawabu yake ni heshima, ni utajiri, ni uzima.
ingororano ye ni icyubahiro, ni ubukire, ni ubugingo. Abikuye he?
Anavitoa wapi?
Abikuye mu kumvira Imana.
Anavitoa katika kumtii Mungu.
None se biraza bite kugira ngo umuntu abigenze atyo?
Sasa inakuwaje ili mtu awe hivyo?
Harimo ikintu gikomeye cyane.
Kuna kitu kikubwa sana.
Usiga se cyangwa nyina cyangwa umugore we cyangwa umurima cyangwa abana ku bwanjye muri ubu bugingo azabigarurirwa inshuro 100, no mu bugingo bw'ahazaza
Yule anayemwacha baba au mama au mke wake au shamba au watoto kwa ajili yangu katika maisha haya atazidishiwa mara 100, hata katika wakati ujao atapewa uzima wa milele.
azahabwa ubugingo buhoraho. Ka turebe abafite amaduka 100 hano.
Nataka niwaone walio na maduka 100 hapa. Maduka 100.
Abagerageje gukira bakagira inka ntawe ndi kubona uri hano uragera ku nka 100.
Hapa miongoni nyote mlioko hapa sijamuona mtu aliye na ng'ombe 100.
Abize amashuri ntabafite doctora nibura nk'eshatu.
Waliosoma hawana degree 3.
Umwirabura we niyo umuhaye imwe gusa wisanga yamushajije,
Mwafrika mwenyewe akipewa degree 1, yani unamkuta ameruka huko.
ukagira ngo kuyibona ni ukugira amafaranga, ntamenye ko hariho abakire bayafite kandi batayigira.
Yani anafikiri kupata ile degree ndio kupata pesa, asijue ya kwamba kuna matajiri wakubwa ambao wana pesa nyingi bila kuwa na ile degree.
Kwemera ugahagira ibyo uhara ngo Imana ihabwe icyubahiro
Kukubali kuacha vitu fulani ili umtukuze Mungu
muri ubu bugingo bihesha amahirwe inshuro 100,
katika maisha haya vinakupatia faida ya mara 100 na inakuletea matumaini ya uzima wa milele.
kandi bigatanga icyizere cy'ubugingo buhoraho. Mbese ntimuri kumva kubisikana n'Imana ugiye mu byayo na yo igiye mu byawe ntiyakurusha umubyizi?
Je, kupishana na Mungu ukienda kumtumikia na yeye akija kukutumikia, si Mungu atakuzidi kufanya kazi kubwa?
Mugende mubisengere,
Nendeni mkaliombee jambo hili.
mubisikane na yo, ije mu byanyu namwe muje mu byayo.
Mpishane na Mungu, yeye aingie katika kazi zenu, nanyi muingie katika kazi zake.
Nimugaruka muzasanga ibyanyu byari kubya inshuro nyinshi.
Mtakaporudi mtakuta vitu vyenu vimejizidisha mara nyingi.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Hari impamvu.
Kuna sababu.
Mu gitabo cyitwa Ubutumwa ku basore,
Katika kitabu cha Message to Young People ukurasa wa 27,
paje ya 27, mu ngingo ivuga ngo kwirundurira mu Mana byuzuye,
katika sura inayosema kujitoa kwa Mungu kikamilifu,
ivuga ngo abandon complet,
kujitoa kikamilifu, pamesema hivi:
haranditse hagira hati: itaranto twahaye Imana zizikuba inshuro nyinshi,
talanta tulizopewa na Mungu zitajizidisha mara nyingi.
ngo izahinahina ibibazo n'ingorane byo muri ubu buzima bigera ku 1000,
Atafupisha matatizo na shida za maisha haya zinazolingana na 1000.
ngo tuzanyura mu irindagiza ry'umwijima w'ibibi no mu ngorane kandi tugere ku cyambu. Noneho ku bw'ibyo aba bantu rero barundukira mu byabo gusa,
Sasa kwa hiyo watu hawa wanaojitoa katika mambo yao tu,
bameze ibyo biga byose bigwa mu mahwa.
yale yote wanaojifunza yanaanguka katika miiba.
Amahwa ni ibyabo, ni amaganya yabyo.
Miiba ni mambo yao, ni masumbufu yao.
Noneho bahura n'ingorane enye
Wanakutana na matatizo mane.
muri icyo gitabo cy'imigani ya Kristo.
Katika kitabu hicho cha Christ Object Lessons,
Batangira kujya mu byabo bakabura akanya ko gusoma ijambo ry'Imana.
wanatumika katika kazi zao mpaka wanakoswa muda wa kusoma neno la Mungu.
Igihe babibara bakabura umwanya wo gusenga.
Wanapokuwa katika mahesabu ya mali zao wanakoswa muda wa kuomba.
Igihe bari kubibika bakabura umwanya wo kwibaza ku by'Imana.
Wanapokuwa wanavihifadhi wanakoswa muda wa kutafakari mambo ya Mungu.
Igihe cyo kongera inyungu bakabura uko bakorera Imana.
Wanapoongeza faida wanakoswa muda wa kumtumikia Mungu.
Ubwo ibyacu twarangaye
Sisi tunapozubaa
byatubuza gusoma ijambo ry'Imana,
tunaweza tukakoswa kusoma neno la Mungu, vinatuzuia kuomba,
bikatubuza gusenga, bikatubuza icyo bita kwibaza ku by'Imana, bikatubuza gukorera Imana.
vinatuzuia kutafakari mambo ya Mungu, vinatuzuia tusimtumikie Mungu.
Ubwo ibyo twizera byose
Yale yote tunayoamini vinakoswa mavuno.
bikabura umusaruro. Ubwo amahwa akaba n'isi.
Miiba Basi inaota.
Ni iki cyatumye nshaka kubabwira uyu mugani?
Kitu gani kimesababisha niwaambie mfano huu?
Umubibyi wahagurutse akabafata imbuto akabiba,
Mpanzi aliyeondoka na kupanda mbegu,
akabiba mu mirima ine,
na kupanda katika mashamba mane,
agasarura muri umwe,
na kuvuna katika shamba moja.
Yarejeje?
Je, alipata mavuno mengi?
Yarejeje?
Alipata mavuno mengi?
Yararumije?
Au mazao yalidumaa?
Ni igiti ki cyatumye Yesu aciye umugani mu ntangiriro y'ibihe?
Kwa sababu gani Yesu aliweka mithali hii, mfano huu katika mwanzo wa kazi yake?
Yashakaga guteguza abigisha n'abizera
Alitaka kuwaandaa wanafunzi na washiriki
impamvu zizatuma haba isubiranyuma rinini mu ntambwe y'isarura.
Sababu itakayotokea ilete kurudi nyuma watu wengi katika mwisho wa mavuno.
Sinzi ko munyumvishije.
Sijui kwamba mumeelewa hapo.
Ntabwo ari mu gihe cye, ntabwo ari mu gihe cy'abagorozi, si mu gihe cy'abakozi ba saa 9, ahubwo saa 11, Muri ako kanya abo mu nzira inyoni zizabitoragura.
Sio katika wakati wake, sio wakati wa matengenezo, sio wakati wa watendakazi wa saa 9, bali kwenye saa 11. Kwa wakati huo wale waliopandwa njiani ndege watadonoa.
Baba abakristo ariko batagira umusaruro.
Walikuwa ni Wakristo wasiokuwa na mavuno.
Abo ku kara bizahera ko ingorane zibakure mu by'Imana,
Wale wa kwenye mwamba matatizo yatawaondoa katika mambo ya Mungu, kwa sababu hawajapona dhambi.
bitewe n'uko batakize ibyaha. Amajyambere y'isi azatera benshi amaganya babura gukorera Imana yabo.
Maendeleo ya dunia yatawafanya wengi waendelee kusumbuka, wakoswe namna ya kumtumikia Mungu.
Imana izasigara ifite icyizere kimwe,
Mungu atakuwa na tumaini moja tu, ni kwa wale waliopandwa kwenye udongo mzuri.
ni kuba mu butaka bwiza. Katurebe abashaka kuba mu butaka bwiza.
Tuone wale wanaohitaji kuwa katika udongo mzuri.
Ubwo ni ukwihana uko wari uri.
Ni kutubu namna ulivyo.
Mwe gushyira amaboko hejuru gusa.
Msiweke mikono juu tu.
Mubibwiye Nyagasani.
Umemwambia Baba.
Njyewe njya mbwira n'abantu nti, igihe bakubwiye ngo shyira akaboko hejuru, bitakurimo,
Huwa nawaambia watu kwamba wanapokuambia weka mkono juu, jambo hilo kalifanya bila kutoka moyoni, Uwe unamnyoshea basi yule ambaye amekwambia.
ujye ugatunga ubikubwiye. Ntabwo munyumvishije.
Sijui kwamba mmenielewa hapo.
Mwumvishije?
Mmeelewa?
Nushyira akaboko hejuru atari ibyo uri gusubiza,
Utakapoweka mkono juu bila kujibu vizuri, basi uninyoshee mimi, kwa sababu unaponyosha kule,
ukantunge, kuko iyo ugize utya, uba ubwiye ibikurenze aribyo byitwa Ishobora byose.
Basi unamwambia Mungu.
Rero ku bw'ibyo, ntabwo mbabereyeho kubahahamura,
Kwa hiyo sio kwamba ninataka kuwachanganya,
ahubwo kwari kubereka neza ko abantu bazi iri banga ryo mu gihe cy'umusaruro
bali ninaonyesha vizuri kwamba watu wanaojua siri hii ya wakati wa mavuno
ntabwo bajya bahungabanywa n'isubiranyuma ry'uwamaze kumenya ukuri akakunanirwa.
Hawawezi kutikiswa na mtu aliyeujua ukweli hatimaye akarudi nyuma.
Yesu ari kugaburira abantu 5000,
Yesu alipowagawia chakula watu 5,000, aliwagawia kama kesho wakarudi kumtafuta.
yarabagaburiye, nk'ejo baza kumushaka, Akoresha imvugo itarimo ubupfura.
Akaongea usemi ambao hauna adabu au ungwana.
Bati twari twakubuze.
Wakamwambia, mwalimu, tulikuwa tumekukosa.
Nawe arabareba, ati sinjye mwashakaga,
Naye akawaangalia, akasema, hamjanitafuta mimi,
ni ibyo kurya mwariye mugahaga.
Ni kwa sababu mlikula na kushiba.
Umuntu wakugaburiye none ejo akakubwira atyo abakubwiye neza?
Sasa mtu ambaye leo amekugawia chakula hatimaye kesho anakujibu hivyo, amekuwa amekujibu vizuri?
Yarababwiye neza?
Je, alikuwa amewajibu vizuri?
Ibyo yabivuze muri Yohana 6.
Hayo aliyasema katika kitabu cha Yohana sura ya 6.
Ngo muri ako kanya,
Ni kwamba katika muda huo,
wowe uratugaburira umunsi umwe,
wewe unatugawia chakula siku moja, Kisha unakuja kutukejeli kwa chakula kile.
yarangiza ukajya kubiducyurira. Mose yagaburiye ba sokuruza mu butayu.
Musa aliwagawia chakula mababu zetu katika jangwa.
Bazi igihamya?
Si wanajua andiko?
Bari bahari igihe Mose yagaburaga?
Je, Musa alipogawa chakula walikuwepo?
Kuko batari bahari,
Kwa sababu hawakuwepo muda ule, Waliyasema yasiyokuwa yenyewe.
bavuze ibitari byo. Ngo ni Mose wabahaye manu.
Eti Musa ndiye aliyewapatia mana.
Koko wabaza Mose niwe watanze manu?
Sasa tukimuuliza Musa, Musa ndiye alitoa mana?
Ariko kuko bari kuvuga inkuru batazi, bavuze n'ibitari
Lakini kwa sababu wanaongea habari wasioijua, wamekosea pia.
Ntabwo bazi ko muri ya myaka 40 Yesu ari we wabahaye uwo mutsima.
Hawajajua ya kwamba katika miaka ile 40 Yesu ndiye aliyetoa mkate ule wa mana.
Bati kwanza twereke imirimo, niba uri kwibwira ngo nibyo byatuzanye, twereke imirimo y'Imana tuyikore.
Kwanza wakamuuliza Yesu, endapo unafikiri kwamba ndicho kimetuleta, tuonyeshe kazi za Mungu tuzitende.
Abaroha mu mvugo isobetse.
Akawaingia katika usemi wenye utata.
Imirimo y'Imana ngiyi, nimwizere uwo yatumye.
Akasema kazi za Mungu ndizo hizi, Mumwamini aliyemtuma.
Bivuze ngo nta wizeye wananirwa icyo Imana imushakaho.
Maana yake ni kwamba hakuna anayeamini anayeweza kushindwa kile ambacho Mungu anakitaka.
Kandi utizera no gusenga apfukamye biramunanira.
Na yule asiyeamini hata kuomba mesujudu inamsumbua.
Kugeza ubwo n'ingamiya zo kwa Aburahamu zimurusha gupfukama.
Kiasi kwamba na ngamia za Ibrahimu zinamzidi kupiga magoti Kwa sababu hajaamini.
bitewe n'uko atizeye. Ntabwo ari ugupfa gupfukama gusa, ahubwo iyo dupfukamye tuba tubwiye Imana ngo niyo duhagaze, niyo tugenda, turinanirwa ukadutabara.
Sio kupiga magoti tu, bali tunapopiga magoti tunamwambia Mungu kwamba hata tujaposimama, hata tunapotembea, Tunashindwa na wewe unatusaidia.
Noneho tuje tukwereka ko nta n'icyo twimariye.
Sasa Tunakuja mbele zako tukikuonyesha kwamba hatuko lolote.
Tabara Tabara nk'Imana yacu.
Tusaidie kama Mungu wetu.
Igice cya mbere cy'iki kibwiriza gifite ibice bitatu, ndangije icya mbere.
Sehemu ya kwanza ya hubiri hili sehemu ya tatu ambayo ina hubiri hili.
Reka rero njye mu gice cya kabiri.
Acha niingie katika sehemu ya pili.
Niho ngiye muri ya miyaga rero.
Ndipo nataka nieleze zile pepo sasa.
Iyi miyaga ni itatu.
Zile pepo tatu.
Iyi miyaga ngiye kuvuga
Zile pepo ninazotaka kuzisema
ni imiyaga igomba guhungabanya ab'Imana inyuriye mu rwego rw'imitegekere y'isi.
Ni pepo ambazo zinataka kutikisa watu wa Mungu kupitia utawala wa dunia.
Ni Daniyeli 7.
Ni Danieli sura ya 7.
Ni imiyaga y'ibibazo ijyaniranye n'ibyisuka ku muntu ku giti cye,
Ni pepo za shida zinazoelekeana na vitu vinavyomwangukia mwanadamu kwa upande wake,
yihariye adasangira n'abandi.
Upande wake bila kuchangia na wengine.
Ni Matayo 7:24.
Ni Mathayo sura ya 7 mstari wa 24.
Ni imiyaga y'inyigisho ivuga ivuguruza, irwanya n'ihangana, inyuranyije n'uko Imana ishaka mu minsi y'imperuka.
Ni pepo za mafundisho zinazopinga, zinazopinga na kupingana, Tofauti na jinsi Mungu anavyotaka katika siku hizi za mwisho.
Ni Abefeso 4 uhereye ku murongo wa 14, 11 kugeza 15.
Ni Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi 15.
Iyi miyaga yitambitse mu ntango y'umusozi wa Siyoni.
Pepo hizi zimejikita mwanzoni mwa mlima wa Sayuni.
Sinzi ko njyanye na turacyari kumwe?
Je, bado tuko pamoja?
Turacyari kumwe?
Tuko pamoja?
Ni imiyaga igiye kubuza abantu kuzamuka iki?
Ni pepo ambazo zinataka kuwazuia watu kuingia katika mlima wa Sayuni.
Umusozi Siyoni. Ku musozi Siyoni hari mu Byahishuwe 14 kugera kuva ku murongo wa mbere kugeza 5.
Katika mlima Sayuni ni Ufunuo sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza Mpaka mstari wa 5.
Ndagira ngo hagire umusore uzasoma yihuta.
Nataka mtu mmoja asome hapa haraka haraka.
Nagerageje kuvuga,
Nimejaribu kusema,
nagerageje mwihangane.
Mvumilie.
Hari aho ndi bugere ngasoma,
Kuna sehemu nyingine nafika na kusoma,
ariko buriya hari impamvu yatumye mvuga byinshi mu mutwe.
Lakini kuna sababu iliyonifanya niseme mengi kichwani.
Mbo ntihari harwara.
Kichwani bado pako safi.
Izi mvi ziri hejuru gusa.
Hizi mvi ziko juu tu.
Naho imbere rwose ni hatoto.
Lakini kwa ndani pana uchanga.
Ndibuka.
Ninakumbuka.
Ndeka rero sinzi niba yabonetse.
Ati sasa.
Uyu usoma
Huyu anayesoma
ni umurongo wa mbere ageze 5.
Sura Ufunuo sura ya 14.
Ibyahishuwe 14.
Nuko ngiye kubona mbona umwana w'intama ahagaze ku musozi wa Siyoni, ahagararanye n'abantu agahumbi n'inzovu enye n'ibihumbi bine, bafite izina rye n'izina rya se yanditswe mu ruhanga rwabo. Numva ijwi rivugira mu ijuru rimeze nk'iry'amazi menshi asuma, kandi nk'iry'inkuba ihinda cyane. Kandi iryo jwi numvishe ryari rimeze nk'iry'abacuranzi bacuranga inanga zabo, baririmba indirimbo nshya imbere ya ntebe y'ubwami n'imbere ya bya bizima bine na ba bakuru. Nta muntu wabashije kwiga iyo ndirimbo keretse ba bantu agahumbi n'inzovu enye n'ibihumbi bine bacunguwe ngo bakurwe mu isi. Abo nibo batandujwe n'abagore kuko ari abari. Abo nibo bakurikira umwana w'intama aho ajya hose. Bacyunguriwe mu bantu kugira ngo babe umuganura ku Mana no ku mwana w'intama. Mu kanwa kabo ntihabonetsemo ibinyoma kuko ari abaziranenge.
Ufunuo 14 mstari wa kwanza. Kisha nikaona natazama juu ya mlima Sayuni, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya majeshi ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wenye uhai wane na wale wazee. Wala hakuna mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000, na walinunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni mabikira. Hao ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na mwana-kondoo.
Ndagira ngo
Na katika vinywa vyao hakukuonekana uongo, maana hawana mawaa.
Ahangaha murahakurikiranye neza.
Hapa mmefuata vizuri.
Ubu abasoma ibitabo,
Wale wanaosoma vitabu,
igice cya 14 cy'Ibyahishuwe kiravangavanze.
sura ya 14 ya Ufunuo, kuna mambo mengi yamechanganywa pamoja.
Amagambo ategura bariya bantu ni ubutumwa bw'abamarayika batatu.
Maneno yanayowaandaa wale watu ni ujumbe wa malaika watatu,
uhereye ku murongo wa 6 kugeza 12.
Kuanzia mstari wa 16
Wa gatandatu Kugeza 13.
wa 6 mpaka wa 12. Mpaka mstari wa 13.
Noneho iyo bamaze gutegurwa n'ubwo butumwa,
Sasa wanapokuwa wameandaliwa na ujumbe huo,
bagaragara bari ku musozi Siyoni.
Wanadhihirika wakiwa katika mlima Sayuni.
Mubare bari Yesu abanza kubatanga ku musozi Siyoni.
Hesabu. Yesu anawatoa katika mlima Sayuni,
Bakamukurikira ari umubare wuzuye.
Wanamfuata wakiwa idadi kubwa kamili.
Bakaza bafite izina ry'Imana n'irya Yesu mu bwenge bwabo.
Wanakuja wakiwa na jina la Yesu na la Mungu katika akili yao.
Bakaririmba indirimbo abandi badashobora kuririmbaho.
Wanaimba wimbo ambao wengine hawawezi kuuimba.
Bakaba umuganura ku Mana.
Wanakuwa malimbuko kwa Mungu.
Muri bo ntabwo bajya banduzwa n'abagore.
Wao hawatiwi unajisi na wanawake.
Nta n'ikinyoma kiboneka mu kanwa kabo.
Hawawezi kusema uongo ndani ya midomo yao.
Yewe, ni umuganura ku Mana.
Hawa kabisa ni malimbuko kwa Mungu.
Iriya ni ijambo rikomeye.
Hilo ni neno kuu sana.
Nibo bantu bitwa umusogongero.
Ndiyo watu wa kwanza wanaoitwa muonjo.
Mbese Imana izagera ku bandi ibanje kunezererwa nabo gusa.
Mungu atawafikia wengine akifurahishwa kwanza na hao.
Aba bantu baratangaje.
Hao watu ni wakustaajabisha.
Ntabwo babayeho.
Hawajaishi.
Bagomba gutegurwa.
Wanatakiwa kuandaliwa.
Reka turebe.
Acha tuangalie.
Umuntu wese wumva akavuga ati icyampa
Mtu yeyote anayeweza kusema kwamba Mungu akinijalia na mimi niwe miongoni mwa wale watu.
nkazaba muri abo bantu, Imana izabibafashe.
Mungu awasaidie.
Noneho mwemere intambara rero.
Sasa mkubali vita sasa.
Mubanze mumenye aho muzazamuka.
Mjue namna ambavyo
Aho umuntu anyurira ngo azibone kuri uwo musozi.
Mahali ambapo mtu anapita ajione katika mlima ule.
Mwakurikiranye neza?
Mmefuata vizuri?
Hari aho umuntu agira ati
Kuna wakati mtu
hari aho umuntu anyurira.
Kuna mahali ambapo mtu anapita.
Utemeye kuhazamuka, ntabwo wagera kuri uwo musozi.
Usipokubali kupanda pale, Huwezi kufika kwenye mlima ule.
Ahubwo babanza kwereka aho uwo musozi uri,
Bali wanakuonyesha kwanza mlima ule uko wapi, Na unapanda kwenye mlima ule.
maze ukawuzamuka. Mu gitabo cyitwa Ibihamya, umuzingo wacyo wa mbere,
Katika kitabu Testimony ya kwanza, Hicho anachokisema ni cha Kifaransa.
ni Igifaransa icyo ngicyo ngiye kuvuga. Noneho ndasomamo amagambo.
Atasoma maneno.
Aya magambo ngiye gusomamo biraza kumfasha.
Maneno nitakayosoma hapo Yatanisaidia.
Noneho ahangaha, mwumve uko uwo musozi uzamuka,
Hapa msikilize namna mlima huo unavyopanda, ili ujiombee kuanzia leo, Utoke katika watu wanaozubaa.
kugira ngo wisengere uhereye none, uve mu ndangare. Uhereye none, uve mu kara.
Kuanzia leo, Utoke katika mwamba.
Uhereye none, uve mu mahwa, kugira ngo winjire mu butaka bwiza.
Kuanzia leo, utoke katika miiba, Ili uingie katika udongo mzuri.
Humura, nta waremwe atyo, niwe wigira ko.
Jipe moyo, hakuna aliyeumbwa hivyo, ni wewe unayejifanya hivyo.
Nta waremwe ari mu nzira
Hakuna aliyeumbwa akiwa kwenye mwamba Tuseme ya kwamba je, atafanyaje?
ngo tuvuge ngo mbe none yagira ati. Nta waremwe ari ku kara ngo tuvuge ngo ubwo nta kundi.
Hakuna aliyeumbwa akiwa kwenye mwamba, Tuseme ya kwamba hakuna njia nyingine.
Nta waremewe mu mahwa.
Hakuna aliyeumbiwa katika miiba.
Kubuko ni nyirabyo ubyigira ko.
Kuwa hivyo ni mwenyewe unayejifanya hivyo.
No mu butaka bwiza ushatse wababwo.
Hata katika udongo mzuri ukihitaji unaweza ukaingia pale.
Ni abumva ijambo ry'Imana
Ni watu wanaolisikia neno la Mungu
bakaryakirana umutima mwiza
na kulipokea kwa roho njema Na roho inayoridhika.
kandi unyuzwe. Ugize ute? Unyuzwe. Abo rero ubwo bitangirwa no kwihana
Inaanziwa na kutubu
no kugambirira guhinduka.
Na kukusudia kubadilika.
None ku bw'ibyo, reka rero njye kuri rya jambo.
Sasa kwa hiyo, Acha tusome yale maneno,
Ibintu ibika bigize uwo musozi.
Hatua zinazoufanya ule mlima.
Page 600 ya kino gitabo.
Kifaransa ni 600.
Icyongereza.
Kiingereza ni Testimony ya 4, ukurasa wa 453 Kiingereza.
Aya magambo Madamu White yeretse Abadivantiste mu 1880.
Haya maneno nabii wa Mungu aliyaonyeshwa mwaka 1848.
Arababwira ati nyabuna, urubanza rw'Imana ntawe uzayifasha kurukemura.
Aliwaambia Waadventista kwamba Hakuna atakayemsaidia Mungu kukata hukumu yake.
Gushimwa n'abantu ntabwo bizatuma Imana igushima.
Kusifiwa na watu Mungu hata kusifu.
Ni n'amahirwe banakugaye, humura ntibazagutera ibyondo utagira.
Ni baraka wakikukejeli kwa sababu hawatakutesha, hawatakutenga na ule upendo ulio nao.
Hari igihe abantu bakora ibintu byawukura ku Mana,
Kuna watu wanapotenda vitu vikikutoa kwa Mungu,
ngo bigukure ku Mana.
Kuna watu wanapokutendea vitu vinavyokutoa kwa Mungu,
yarangiza hakava babanda akaba aribo bayivaho,
kisha wale wanaokutendea vitu vile ndio wanatoka kwa Mungu, basi vinawapitia wale walioko kwenye mwamba, kwa sababu katika mafanikio tulionayo, Mbaraka mnaujua?
bigahita nabo kukara, kuko mu mahirwe twahawe, amahirwe murayazi? Amahirwe
Mbaraka au fursa
ni ikintu umuntu abona kikamugeza akabonye icyiza.
Fursa ni kitu ambacho mtu anakipata na kupata kitu chema,
yarangiza kikazamugeza ku byiza,
kisha kinamfikisha katika mambo mema, kinampatia maisha hatima nzuri.
kikazamuha amaherezo meza, Noneho icyo nicyo cyitwa amahirwe.
Hicho ndicho kinachoitwa fursa.
Mu mahirwe Yesu yatugeneye,
Katika fursa ambayo Yesu alitupatia,
baza murahirwa niba babeshyera.
Heri nyinyi watakapowasemea uongo.
Turebe abantu bajya barakara bababeshyeye.
Tuone watu wanaokasirika huku wanaponenewa uongo.
Abakunda ko bavuga ukuri.
Wakikusema jinsi ulivyo, wale wanaopenda wakisema jinsi walivyo.
Ntabwo muzi amahitamo.
Hamjajua kuchagua.
Nta kintu cyiza nko kubeshyerwa.
Hakuna kitu kizuri kama kusemewa uongo.
Ukubeshya abagukoreye ibintu bitatu.
Yule anayekusemea uongo anakufanyia mambo matatu.
Burya Imana iba yaramuhishe ibibi byawe.
Ni kwamba Mungu anakuwa amemficha mambo yako.
Nose si amahirwe?
Je, si ni mubaraka?
Icya kabiri, abakubwiye ngo uzamugireho amakenga ntiyenda kukubikira ibanga.
Cha pili, Anakwambia ya kwamba uwe na busara kwake kwa sababu hata kutunzia siri.
Murabyumva neza?
Mnaelewa vizuri?
Icya gatatu, abakubwiye gukiranuka.
Cha tatu, Anakuambia uwe mwenye haki.
Niyo mpamvu ubwo twatanya muri iyi si, tugiye dukunda kubeshyerwa aho kuvuga ukuri, kuko ibyo batuvugaho ukuri ntibibuze.
Ndiyo sababu tunapoungana katika dunia hii, Tuwe tunapenda kusemewa uongo kwa sababu yale wanayoweza kutusemea ukweli si kwamba yamekosekana.
Icyo mvuze ni ukuvuga ngo mbese wagushakaho amabi yayabura?
Hapo nina maana kwamba je, mtu akitafuta maovu kwako anaweza kayakosa?
Yakuvuzeho ibibi utakoze niyo mahirwe ku isi.
Anapokusemea mabaya ambayo hujayafanya, basi huo ni mubaraka wa duniani.
Ariko benshi usanga yarakaye.
Lakini wengi duniani wanakasirika.
Ati yambeshyeye.
Amenisemea uongo.
None ko atagukunda kuvuga ukuri?
Sasa mbona hakupendi? Atakusemaje ukweli?
Ntuzi ko Abayuda babonye Yesu bakamwita dayimoni?
Tunajua ya kwamba Wayahudi walipomwona Yesu walimsema kwamba yeye ana pepo.
Mbese ubwo uwari umwe dayimoni yari nde?
Je, aliyekuwa na mapepo kipindi kile alikuwa ni nani?
Bati ni Umusamariya.
Unaweza kusema ni Msamaria.
Ati ni
Walikuwa wanamsema ni Msamaria.
Ati ni umukuru w'abadayimoni.
Walikuwa wanamsema ni mkuu wa mapepo.
Ubwo mwabonye Yesu ataye umutwe?
Je, Yesu alichanganyikiwa kipindi hicho?
Kuko uwo bari bahanganye yari amuzi.
Kwa sababu aliyekuwa anapambana naye alikuwa anamjua.
Abantu bose bavuga ko bemeye buno butumwa,
Watu wote wanaosema kwamba walikubali ujumbe huu, Muvae silaha zote.
mujye mwambara intwaro zose. Ahababaza hose Satani yiteguye kuharasa.
Mahali pote pa kuumiza shetani yuko tayari kupaumiza.
Mujye mwambara intwaro zose.
Muvae silaha zote.
Mumwime no kubona agira icyo abakuraho ngo akirashisha abandi.
Mumunyime fursa ya kutoa kitu kwenu na kuanza kuwapigisha wengine.
Uwo musozi bawuzamuka.
Ukiwa na gari usipate wasafiri, unaweza ukafurahi.
Wubatse mu mudugudu ufite parcelle hakabura abandi baza kuhatura, irungu ntiryakwica?
Ukijenga kwenye mji ukiwa na kiwanja pale, halafu usiwe na majirani pale, utafurahi?
Nta shyari riza mu muntu w'Imana wuzuye.
Hakuna wivu inayoingia katika mtu wa Mungu.
Imana yagize neza.
Mungu alifanya vizuri.
Buri wese yamuhaye ikivi cye.
Mungu alimpatia kila mmoja kazi yake.
Dukerezwa n'abaza mu ntabire itari iyabo mu kwabo haraye.
Tunacheleweshwa na watu wanaoingia katika shamba lisilokuwa la kwao, huku kwao pakiwa pameingiwa na pori.
Akaza kuzazanya kuko muwe byamunaniye.
Anakuja kuchafua kwa sababu kwake ameshindwa.
Mbega Imana ngo irabanyabwenge.
Jinsi gani Mungu alivyo na hekima kubwa.
Itegura kugeza ubwo buri wese yabona icyo ayikorera.
Anayeandaa hata kila mtu anapata kazi ya kufanya.
None se aho gukorera ni hehe?
Sasa mahali pa kufanyia kazi ni wapi?
Ngo buri wese agire ikivi cye.
Ili kila mtu awe na shamba lake.
Chacun avait à montrer une foi vivante dans sa famille. Buri wese yagombaga kugaragaza kwizera kuzima iwe bwite.
Kila mtu anatakiwa kudhihirisha imani hai katika familia yake.
Kwizera kuzima imbere y'umugabo, niba uri umugore.
Imani hai mbele za mume.
Kwizera kuzima imbere y'umugore wawe niba uri umugabo.
Imani hai mbele za mke endapo wewe ni mume.
Kwizera kuzima umugabo n'umugore imbere y'abana babo niba mubafite.
Imani hai mume na mke waidhihirishe mbele ya watoto endapo mnao.
Kwizera kuzima imbere y'ababyeyi niba ari umwana.
Imani hai mbele za wazazi kama wewe ni mtoto.
Ni ukuri nguko uko intambwe ya mbere yo kuzamuka umusozi Siyoni ni uguturuka iwawe.
Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kuupanda mlima wa Sayuni, ni kuanzia pale kwako.
Cya kabiri.
Pili, hatua ya pili.
Dans son voisinage, aho ngaho mu baturanyi.
Kwa majirani, imani hai kwa majirani.
Kubera iki?
Kwa nini?
Yeremiya 3 umurongo wa 14.
Yeremia sura ya 3 mstari wa 14.
Nzabakuramo umwe mu mudugudu
Nitawatoa kila mmoja katika mji na wawili katika familia Niwapeleke Sayuni.
na babiri mu muryango mbajyane i Siyoni. Itoranya riri hehe? Riri mu itorero?
Uchaguzi humo ndani ya kanisa?
Ndikubabaza.
Ninawauliza.
Itoranya ry'Imana rya Siyoni rihereye mu itorero?
Uchaguzi wa Mungu anapowachagua watu kuwapeleka Sayuni, uko kanisani, unaanzia wapi?
Rihereye hehe? Rihereye aho utuye, rigahera mu muryango.
Unaanzia pale unapokaa, Unaanzia pale katika familia.
Tuze mu itorero ry'abagorozi ukajya ku musozi Siyoni.
Usiingie katika kanisa alafu na kuingia Sayuni.
Niba hagera, reka mbe ndetse kuvanga n'umurongo wa 15.
Watakapofika, Acha nisichanganye na mstari wa 15.
Ishuri rya mbere ni mu muryango.
Shule ya kwanza ni katika familia.
Irya kabiri ni mu baturanyi.
Ya pili ni kwa majirani.
Abo baturanyi urabatiza.
Majirani hao unawazima, wasaidie, waambie vizuri, wasaidie, wapende, unawaheshimu, unawatumainia mema,
Abo urabatabara, ubabwira neza, urabafasha, urabakunda, urabubaha, ubifuriza ibyiza, maze bigatuma kwize. Ubwo ni intambwe, ni ishuri rya kabiri ry'abagira bate?
Hilo ni darasa la nne. Watu wanaokwenda Sayuni.
Murebe umuntu watangiye kurira ahereye hehe?
Mwangalie mtu aliyeanzia kupanda akianzia chini.
Yavuye muri we yinjiye ubukristo bwe abwinjiza mu muryango we.
Ukristo wake ameuingiza katika familia yake.
Avuye mu muryango we yinjiye mu baturanyi.
Anatoka kwa familia anaingia kwa majirani.
Ubwo ari mu wa kabiri.
Hivyo yuko kwenye darasa la pili.
Mu mwaka wa gatatu, un état bon envers les pauvres, akagirira umutima mwiza abakene.
Katika darasa la tatu, Anawasaidia maskini.
Bavandimwe banje, mwahisemo ubu butumwa,
Enyi ndugu zangu mliochagua ujumbe huu,
aho gutabarwa watabara.
Badala ya kusaidiwa, heri kusaidia.
Aho kugira ngo ufashwe wafasha.
Kuliko kusaidiwa, heri usaidie.
Nta mahirwe arenze ayo ngayo.
Hakuna mubaraka zaidi ya huo.
Niyo mpamvu aba bantu bo iyo babonaga abakene bumvaga bakeneye kubatabara.
Ndiyo sababu watu hawa walipokuwa wanaona maskini Waliona wakitaka kuwasaidia.
Ni ishuri rya kangahe?
Ni darasa la ngapi?
Rya gatatu.
La tatu.
Irya kane, plein de compassion pour les affligés, kuzura impuhwe, gukabakabwa ubonye abamerewe nabi.
Darasa la nne, Kuguswa unapowaona wanaoteseka.
Byaranshimishije cyane.
Hili lilinifurahisha sana.
Ntabwo nenda gutanga ibyo byitegererezo byinshi.
Sitatoa mifano mingi.
Hari abantu dufite ujya ubona akabakabwa.
Kuna watu ambao tunao
Ntabwo tunganya amarangamutima n'igishyika.
Hatulingani kuguswa na shauku.
Hari abantu ubwira uti nyabuna, mube mwicaye gato.
Hakuna watu naowaambia Kaeni kidogo.
Batubwiye umuntu wambaye ubusa kandi ari mu bitaro, ngo abana baraburara kandi yarwaye malariya.
Kuna mtu ametuambia amevaa uchi na yuko hospitalini. Watoto wanalala njaa na ana malaria.
Ukabona umugabo muzima wa metero 1 na 70
Unamwona mwanaume mzima kabisa wa mita 1 na sentimita 70 ananyosha mkono juu,
agashyira akaboko hejuru, ati mfite inyunganizi kuri iki kibazo.
Anasema mimi ninanyongeza juu ya swala hili.
Katubanze tujye kurya, tuzabisubira hejuru.
Twende kwanza kula, hili jambo tutalijifunza kesho.
Yakabakabwe?
Je, ameguswa? Hajaguswa.
Ntabwo yakabakabwe.
Hajaguswa.
Abantu bafata ingorane z'abandi, ibisubizo byazo bakabyimurira ejo,
Watu wanaochukua matatizo ya wengine wanayahamishia kesho,
ntabwo bashobora kuzamuka uyu musozi Siyoni,
hawawezi kuupanda huu mlima Sayuni,
kuko ni abantu bafite intambwe ya kane
kwa sababu ni watu walio na hatua ya nne ambao wanaguswa Wanapomuona mtu anayeteseka.
y'ikabakabwa iyo babonye umerewe nabi. Intambwe ya gatanu ku musozi, ardent au travail missionnaire, ni abantu bafite umwete ugurumana mu birebana n'ivugabutumwa.
Hatua ya tano katika ule mlima, Ni watu walio na bidii kuhusiana na uinjilisti.
Ari mu kaduka karimo umuriro,
Akiwa na duka ambalo lina umeme,
yashyiramo akaradiyo, agashyiramo amabande.
Anaweza kuweka redio pale na kuweka mikanda.
Avuye guhinga, yaganira abana n'abaturanyi.
Akitoka kulima, Anaweza kuongea na majirani.
Batamukundiye, yahamagara abana bakiri bato mu rusisiro akabigisha utuntu.
Wasipokubali, Anaweza kuwakusanya watoto kijijini na kuwafundisha vitu.
Afite amafaranga, yagura isakazamajwi akamanika ku nzu ye, yarangiza akabwiriza mu rukerera, akajya mu mishinga yarangije.
Akiwa na pesa, Anaweza kuweka vipaza sauti kwenye nyumba yake na kuhubiri kijiji, anaingia kwenye kazi, amemaliza kuhubiri.
Ibyo byose atabifite,
Asipokuwa navyo vyote hivyo,
yajya hari igiceri cya 50 agafatoza buri boroshire rimwe umunsi umwe akayitanga, bukarangiza icyumweru atanze broshire indwi, ahaza amafaranga 350.
Anaweza akaburuza kabrasha moja anakulitawanya, kisha kawa amehubiri kwa njia hiyo.
Afite ka telefone kandi ari ntinyamaso,
Akiwa na simu na huku akiwa ni mtu mwenye aibu aibu,
yakwandika utumesaje tw'amasomo meza akohereza inshuti ze n'urungano.
Anaweza kaandika message ya mafungu mazuri na kuwatumia ndugu zake na rika yake.
Adafite ibihamya byinshi yararika aba inshuti ze.
Kama hana shuhuda nyingi, anaweza kaalika ndugu zake.
Batemeye kujya mu materaniro,
Wasipokubali kuingia katika kanisa,
yabareshya bakaza iwe akabatekera utwo kurya twiza, agahamagara umubwiriza akabwiriza izo nshuti ze.
Anaweza akawavuta wale ndugu zake na kuwapikia chakula kizuri na kumuita mwinjilisi, mwinjilisi akawahubiri hao ndugu zake.
Kuko muri Bibiliya haravuze ngo
Kwa sababu katika Biblia pamesema hivi,
umuntu yazindukiye umuntu asanga yarangije kurya.
Mtu aliwahi kumwendea mtu akakuta amemaliza kula.
Abonye yarangije kurya, ajya ku muturanyi we, ati mpa ibyo kurya nazindukiwe.
Alipokuta amemaliza kula, akaenda kwa jirani yake, Akasema nipe chakula hapa, kuna wageni.
Ntabwo yarangiye ba bashyitsi kujya kuri wa wundi ubifite,
Hakuwaambia wageni waende kwa yule aliye na chakula,
ahubwo yagiye kuzana ibyo kurya aho biri ngo bize biririrwe iwe.
Bali alileta chakula mahali kilipo, anakileta kwake kikaliliwe pale kwake.
Ngo ni uruhare rw'abafite ubumenyi buke bashobora kujya bagira igihe bagenderewe n'abatazi ibyo bazi, bo barariye.
Ni sehemu ya watu walio na ujuzi mdogo wakitembelewa na watu wanaohitaji vitu kwake,
Ariko ibyo bariye ntibashobora kubihaha abandi kuko badafite ubwo bushobozi.
ni kwamba Wao walijifunza na kula neno la Mungu, lakini hawawezi kuligawa kwa wengine kwa sababu hawana uwezo ule.
Ariko bajya kuzana undi ubishoboye akaza akabigishiriza aho ngaho iwe.
Lakini wanaleta kuleta mwalimu anayeweza kufundisha, anakuja kufundishia hapo kwao.
Ishuri rya gatanu ni umwete mu kubwiriza ubutumwa.
Darasa la tano ni bidii katika uinjilisti.
Uyu murimo w'Imana ntabwo uzarangira abagabo n'abagore batari bamenya gukorana n'Imana icyo ari cyo.
Kazi ya Mungu hii haitaisha wanaume kwa wanawake Wasipojua kutumika pamoja na Mungu ni kitu gani.
Kuri iyi ngingo yo kubwiriza ubutumwa,
Katika hatua hii ya kuhubiri Injili,
ndagira ngo nonge nsome noneho iby'abo bagabo.
Nataka nisome tena habari ya wale watu.
Ndagira ngo muzamureho gato cyane
Nataka muinuke kidogo
kugira ngo nibura njyane namwe kuri iyi ngingo.
Ili nitembee nanyi katika kipengele hiki.
Ishuri rya kangahe?
Darasa la ngapi? La tano.
Ryitwa ngo iki?
Linaitwaje?
Umwete mu kubwiriza ubutumwa.
Bidii katika kuhubiri Injili.
Muri uyu mwete wo kubwiriza ubutumwa, mu gitabo cyitwa Ibihamya umuzingo wacyo wa kabiri,
Katika bidii hii ya kuhubiri Injili, katika kitabu cha Kifaransa cha Testimony gombo la pili,
page 620,
ukurasa wa Kifaransa ni 620, kwa Kiingereza ni 288 mpaka 293, umo katikati.
Iri jambo rikomeye cyane, haranditseho ngo
Neno hili linasema lenyewe kwa Kiingereza ni 293, lipo hapo Testimony ya tano.
Haranditse hagira hati: ntabwo ari ibigo byinshi dukeneye, si inyubako nziza dukeneye, si amacapiro Imana ishaka,
Pameandikwa hivi: hatutaki taasisi nyingi, hatutaki majengo mazuri, sio uchapishaji ambao Mungu anataka.
Mais l'action harmonieuse d'un peuple particulier. Imana ishaka ubwoko bushyize hamwe kandi butandukanye n'abandi.
Mungu anahitaji watu walioungana pamoja na ambao wana mwelekeo mmoja.
Iki Imana ishaka iki?
Mungu anahitaji taifa ambalo limeungana pamoja lililojitenga na wengine.
Noneho bakaba batava muri ibi bihugu bituzengurutse,
Katika nchi hizi zinazotuzunguka
hari ubwoko nubwo butajya burama ariko bufite ikimenyetso kibatandukanye n'abandi.
Kuna kabila japo halidumu sana, lakini lina dalili inayowatenga na wengine.
Ni aborozi bagakunda ibintu bita ibiremve, bajya umuntu wabo batangira kumushidikanya kurama afite imyaka 27.
Hao watu ni wafugaji na wanapenda kula sana damu ya ng'ombe. Sasa mtu Wanakuwa na mashaka ya kuishi miaka mingapi?
27.
Miaka 27. Hapo ndipo amefika uzeeni kabisa, kwa sababu ya kula vitu hivyo ambavyo tumevisema.
Bitewe n'uko kurya ibyo bintu bipfa vuba. Noneho ku bw'ibyo, ibyo bari kubabwira byanditswe mu gitabo bita Croquer la vie.
Hayo yameandikwa katika kitabu kimoja kinachoitwa Croquer la Vie.
Ni icyitwa ibirebana ni iby'amagara mazima.
Ni vitabu vya afya.
Bafite ikimenyetso kijya kibaranga.
Wana dalili inayowadhihirisha.
Banze kuzimirira mu bandi.
Walikataa kupotelea katika watu wengine.
Iyo umuntu avutse, bahera ko bafite igihe runaka ntazi bajya bapfumurira amatwi.
Mtu anapozaliwa, Huwa wakati fulani wanamtoboa masikio,
Yarangiza bagahambiraho ikintu kiremereye,
kisha wanaweka kitu kizito kwenye masikio, basi kinakuvuta yale masikio
kikagenda kinagana amatwi yombi, kugira ngo wa mwenge urushaho kugenda waguka,
ili lile tundu liendelee kupanuka, ili popote watakapofika,
kugira ngo aho banyuze hose, uwabonye wese ye kubitiranya.
Kila anayemuona asimfananishe na wengine, ajue kwamba ni wale wale.
None Imana ishaka ko abantu batandukana n'abandi.
Sasa mtu anataka watu watofautiane na wengine.
Ishaka ubwoko bushyize hamwe,
Mtu anataka taifa linaloungana pamoja,
kandi bugize bute?
Tena
Bwihariye, bushyize hamwe kandi bugize bute?
taifa la pekee, Watu waliojiunga pamoja na wametengana na wengine.
Butandukanye n'abandi. Qu'il s'est choisi, akaba ari we wenyine wabirambagirije akabatoranya.
Hapo ni Mungu aliyewachagua.
Et qui lui est cher, kandi akaba ari ab'agaciro kuri yo.
Na ni watu wa thamani kwake.
Sinzi iyo bavuze ngo cher, ibintu by'agaciro.
Sijui kwamba wanaposema vitu vya thamani, Mnavielewa vizuri?
Sinzi ko murabyumva hari. Katurebe ariko ntabwo wenda bankundira, ngiye kubisobanura ntabanje kubashyirira amaboko hejuru.
Nataka nieleze.
Abantu bashobora kuba baravutse ari bake iwabo.
Watu ambao waliwahi kuzaliwa kwao wakiwa ni wachache.
Mujya mubona mukabona umubyeyi wabyaye umwana umwe cyangwa babiri yakwarura akamwibagirwa.
Mnaona ya kwamba mzazi aliyezaa mtoto mmoja au wawili anaweza kapakua chakula na kumsahau mwingine.
Bwakwira akajya kwiryamira atarataha.
Anaweza kaenda kulala na huku mtoto hajaingia nyumbani.
Oya.
Hapana.
Uwabyaye 10,
Yule aliyezaa watoto 10,
ngo mbe muhora munagana ahangaha mushaka iki?
Anawauliza watoto, mbona kila siku mnang'ang'ana hapa mnatafuta nini?
Ubwo muri kumva bangana agaciro na wa wundi?
Je, mnasikia wana thamani sawa na wale?
Ntibavutse kimwe.
Si walizaliwa kwa namna moja?
Hari abantu Imana yatoranije bashyize hamwe batandukanye n'abandi b'agaciro kuri yo.
Kuna watu ambao Mungu aliwachagua walio na umoja wenye thamani kwake.
Aba bantu dore uko bazaba batandukanye n'abandi.
Angalia jinsi watu hawa watakavyokuwa wametengana na wengine.
Chacun doit être à sa place. Buri wese agomba guhagarara mu mwanya Imana yamugeneye.
Kila mmoja anatakiwa kusimama katika nafasi ambayo alipewa na Mungu.
Muragifashe?
Umeelewa vizuri?
Muri wa mwuka w'ivugabutumwa bagomba kuba buri wese agize ati:
Katika ile kazi ya uinjilisti inatakiwa kila mmoja asimame katika nafasi aliyopewa na Mungu.
Pense nawe agatekereza.
Na yeye akiwa anafikiria, anafikiri
Ni iki nakora ngo iby'Imana byamamare bye gukozwa isoni mbe mpagaze mu mwanya Imana ishakira?
Kitu gani nachoweza kukifanya ili nitangaze neno la Mungu hatimaye Mungu aheshimiwe.
Aha nta bihamya baguha.
Hapa hawakupatii mashuhuda.
Ni wowe mu bwenge bwawe nawe waramaze kumenya icyo uri cyo.
Ni wewe katika akili yako ujue ni wewe uko kitu gani.
Uku guhora turagiwe nk'inka ntabwo ari byo.
Kuendelea kuchungwa kama ng'ombe sio vizuri.
Umuntu akwiriye kubaza ibyo arimo.
Mtu anatakiwa ajue nimo katika vitu gani, Aulize vile anavyokatazwa.
Akabaza ibyo abuzwa. Abakuru b'amatorero bakaruhuka.
Wazee wa makanisa wapumzike, Mashemasi wapumzike, Wajumbe wasiendelee kuja kukosoa kwenu.
Abadiyakoni bakaruhuka. Intumwa ntizihore ziza gukosora iwanyu. Ntube intaza mu murimo w'Imana.
Usiwe kikwazo katika kazi ya Mungu.
Buri wese agahagarara mu mwanya we,
Kila mmoja asimame katika nafasi yake, afikirie, kisha naye aseme, Awe na kitu cha kusema, atoe mashauri, kama unaomba, ukihubiri, ukiimba, ukiwaamua watu,
agatekereza, yarangiza parle nawe akavuga, akagira icyo avuga. Utanze inama, usenze, ubwirije, uririmbye, ukiranuye abantu, mbese nta bata igihe cyabo baje mu ngorane wateje.
si kwamba wapoteze muda wakienda katika matatizo uliyoyaleta wewe.
Ingingo ya kane.
Hatua ya nne,
Agir selon l'Esprit de Dieu, gukora ukoreshejwe n'umwuka w'Imana.
Kutumika ukitumiwa na Roho wa Mungu.
Aba bantu rero muri kumva ko batandukanye.
Watu hawa sasa wametofautiana.
Turi muri ya ngingo ya gatanu yitwa umwete mu kubwiriza.
Tumo katika hatua ya tano inayosema bidii katika uinjilisti.
Alors Elie Karoro, icyo gihe nikigera nta kindi.
Wakati huo utakapowadia,
Iki aho buri wese azahagarara mu mwanya we,
ambapo kila mmoja atasimama katika nafasi yake, naye awe na kitu cha kufikiria, awe na kitu cha kusema kizuri, naye anatenda kazi, Yote hayo akiongozwa na Roho Mtakatifu.
nawe akagira icyo atekereza, nawe akagira icyo avuga cyiza, nawe agakora, byose ashorewe n'umwuka wera. Icyo gihe nikigera, l'œuvre sera un tout bien coordonné, umurimo w'Imana uzaba utunganye neza.
Wakati huo utakapowadia, Kazi ya Mungu itakuwa imeandaliwa vizuri.
Umurimo w'Imana uzaba ugize ute?
Kazi ya Mungu itakuwa imeandaliwa vizuri.
Twese tuzarwanya ababi, ariko ntabwo tuzarwanyana.
Sote tutawapinga waovu, lakini hatutapingana sisi kwa sisi.
Abeza bazaba bageze mu nzira y'abanyabwenge.
Watu wazuri watakuwa wamefika katika njia ya wenye hekima, wataelewa vitu kwa namna moja, watavipenda kwa namna moja.
Bazumva ibintu kimwe, bazabikunda kimwe. Buri wese azakorera mu mwanya we, akora uko ashoboye, akeneye abandi, abazirikanye, abubashye, abifuriza ibyiza.
Kila mmoja atatumika katika nafasi yake, atende kulingana na uwezo wake, akiwahitaji wengine, akiwafikiria, akiwaheshimu, akiwatumainia mema.
Bose niba bumwe, bazahereko bamenye ko muri abigishwa banjye.
Wote watakapokuwa wamoja, watawaona kwamba ni wanafunzi wa Kristo.
Uyu mwaka wa 2017, reka tubifurize umuntu wese wageze aha kutaba intandaro yatuma Satani abona intsinzi ku itorero,
Mwaka huu wa 2017, acha tuwatumainie kila mmoja aliyefika hapa kutokuwa sababu ya kumpatia fursa shetani ya kuliangusha kanisa, Bali kila mmoja mwage shetani.
ahubwo buri wese mu mutima namusezereho. Uti, uzantera ariko ntituzafatanya.
Utanishambulia lakini hatutaungana.
Nunampenda n'ubwenge nzagaruka.
Ukinidanganya akili basi nitarudi.
Nundiganya nzabyihana.
Ukinidanganya basi nitatubu.
Naho wangejeje bayi.
Basi uliponifikisha ninakuaga.
Uyu mwaka wa 2017 ngiye gukora ibyatuma Imana ihabwa icyubahiro.
Mwaka huu wa 2017 nataka nimtukuze Mungu.
Yarangiza ubwo kuri ya ngingo yo kubwiriza ubutumwa,
Kisha katika ile hatua ya kuhubiri Injili,
ndagira ngo mwumve neza.
Nahitaji mwelewe vizuri.
Ingingo ya gatandatu.
Hatua ya sita.
Harya turi kuzamuka uyu musozi?
Tuko tunapanda mlima gani? Sayuni.
Aha, twari twawugera hejuru.
Je, tumeshamaliza mlima? Hapana.
Turi hehe?
Tuko katikati.
Ariko ahashize n'ahasigaye ahenshi ni he?
Lakini palipoisha na panapobaki ni sehemu gani kubwa?
Ni ukuvuga ngo ahasigaye niho hatoya.
Ile inayobaki ndiyo ndogo.
Ahatoya rero hasigaye,
Ile ndogo sasa inayobaki, ambapo ndio nataka nisome,
ari naho nshaka gusoma, ni ijambo nibwira ko benshi bazi,
ni neno ambalo na imani kwamba wengi wanalijua, lakini japo unalijua, kulijua na kuliweka katika matendo ni tofauti.
ariko nubwo urizi, kurimenya no kurishyira mu bikorwa biratandukanye.
Tunarudi kwenye ule ule ukurasa wa Testimony ya sita ya ule ule ukurasa wa Testimony ya 4 453.
Noneho mu Gifaransa dusubiye kuri ya paji ya 600 y'ibihamya umuzingo wa mbere.
Kwa Kifaransa ni 600 gombo la kwanza.
Ingingo ya gatandatu.
Hatua ya sita.
Générer pour la cause de Dieu, kurekura ufite ubuntu ibyawe ngo bikorere Imana yawe.
Kutoa mali zako ziingie katika kazi ya Mungu.
Ibyawe bikagira biti?
Mali zako ziingie wapi?
Kavuga uti n'iyi nka bizajyamo, amata yayo bizajyamo, ifumbire yayo izajyamo, igiti kizajyamo, iduka rizajyamo, umushahara uzajyamo,
Unasema ya kwamba hata ng'ombe huyo ataingia huko na mti, na duka litaingia huko,
igitoke kijyemo, ishu rijyemo, ikirayi kijyemo, ikijumba kijyemo, byanze bikunze uko ndi n'ibyo mfite bizakorera Imana yawe.
na ndizi nitaitoa na cabbage na maharagwe, kwa vyovyote vile mali zangu na mimi tumtumikie Mungu.
Impamvu mu gitabo cyitwa Ibihamya umuzingo wacyo wa kabiri,
Sababu katika kitabu Gombo la Pili la Testimony limesema hivi: mimi nilivyo na mali zangu,
haranditse hagira hati: njyewe uko ndi n'ibyo mfite, ndaje ariko nabyo ndumva ntaguhagije.
Ninakuja lakini sijatosheka.
Iki? Njyewe ubwanjye n'ibyo mfite byose nabyo ntabwo ndi kumva bihagije uko nshaka.
Mimi binafsi na mali zangu zote navyo ninaviona sijatosha mapenzi yako.
Hari abantu bajya bazazanirwa iyo bazindukiye bagushaka, akumva icyo afite cyose uri bukiryeho.
Sijatosheleza. Kuna watu ambao wanachanganyikiwa unapowatembelea, yani anajisikia kila kitu alichonacho utoke pale umekila.
Akumva avoka uri buyirye,
Anawaza kwamba utakula parachichi na ndizi,
n'umuneke ukawurya, maze igipapayi ntugise, inanasi tiyayikoreho nayo.
kisha na papai usiiache, na nanasi usiiache, nakwambia
Kubiryaho kuko agushaka, ntabona anyuzwe.
Unapoweza kula chakula kile kwa sababu anakutaka, Anaona hajaridhika.
Natwe iyo dukoreye Imana, twamaze kuba bayo, ndi umuntu unanirwa.
Na sisi tunapomtumikia Mungu, tukisha kuwa watu wake, Mimi ni mtu mchovu,
Igihe nataye ubusa ni cyinshi.
Muda niliyoupoteza bure ni mwingi.
ndo unachipuka.
Ubutunzi afite ari uburubingo yateye ku mukingo.
Mali aliyonayo ni majani aliyoyapanda kwenye milima.
Ubumenyi afite ari ukwandika inyuguti ya A inshuro eshatu ngo abone ayishobore.
Ujuzi alionao anaandika A mara tatu, anaikosea kosea, anarudia ili aiweze.
Maze akibaza ati: "Ubu si igihe nataye ko Mana nshaka kugukorera, buriya ndagukorera nte ngo ubunezerewe?"
Sasa wewe unaanza kufikiria, sasa Mungu, mbona nilipoteza muda mwingi, nitakutumikiaje ili nipate furaha?
Uko ndi nuko nshoboye n'ibyo mfite ntabwo bigeze aho nshaka.
Jinsi nilivyo na jinsi ninavyoweza na mali nilionayo Haviwezi kufika mahali ninapotaka.
Abazabushije umusozi Siyoni.
Hawa watakuwa wameumaliza mlima Sayuni.
Bazaba bagize bati: "Mbese murashaka kuzamuka?"
Na nyinyi mnataka kuupanda mlima Sayuni?
Muhereye ubukristo hehe?
Mkianzia Ukristo wapi?
Mubanye neza,
Mkiishi vizuri na majirani, mkiwashughulikia maskini, mkiwasaidia maskini wanaoteseka, mkiwa na bidii katika uinjilisti, kisha mali zenu zote zimtumikie Mungu wenu.
mwitaye ku bakene, mugira impuhwe abamerewe nabi, mugize umwete mu ivugabutumwa, yarangiza ibyanyu byose bikoreye Imana yanyu. Yarangiza, nabonye bahagaze ku musozi Siyoni bahagararanye n'umwana w'intama, ari abantu bari bameze nk'iki?
Kisha niliwaona watu waliosimama mlima Sayuni wakiwa wamesimama na mwanakondoo. Walikuwa kama nini?
Bari abari,
Walikuwa ni mabikira.
kandi nta kinyoma cyabonetse hehe?
Tena hakukuwa uongo katika midomo yao.
Hagati ya 89 umwaka
Kati ya mwaka 1989 na 91,
na 91, ngewe iyo myaka uko ari itatu, 89, 90, 91, iri jambo ryari ryarampangayikishije.
miaka hiyo mitatu neno hili lilikuwa limenichanganyikisha kuanzia 89 mpaka 91.
Abazahagarara na Yesu ni ab'ikinyoma cyagize gite?
Watakaosimama na Yesu ni wale ambao uongo hawakuingia ndani ya midomo yao.
Kitigeze kiboneka mu kanwa kabo. Ndicara ndibaza ngo: ninde se waboneka atarabeshye n'ababyeyi?
Nilikaa nikajiuliza, ni nani ambaye anaweza kuonekana na hajawadanganya wazazi?
Ninde se waboneka atarabeshye n'abategetsi?
Ni nani ambaye ataonekana hajawadanganya hata watawala?
Ninde se waboneka atarihaza imbere y'abaturanyi?
Ni nani ambaye anaweza kuonekana hajajitakabari mbele ya majirani?
Ninde musore utarariganije urungano?
Nani ambaye hajawadanganya rika yake?
Numva mbabajwe no kutazaboneka muri uwo mubare.
Ninahuzunishwa na kutoonekana katika waongo hao.
Nibaza ngiye gusoma ikibazo,
Nilipokwenda kusoma swali,
ndavuga ngo nuhereye umunsi umuntu yemereye iby'Imana,
nikaona maandiko yanasema ni kuanzia pale ulipokubali neno la Mungu,
ugambiriye kubyaga ubwa kabiri,
ukiwa na kusudi la kuzaliwa mara ya pili, ukiwa na kusudi la kubadilika, ukiamua kuwa mtumishi wa Mungu, kitendea kazi cha Mungu, hakuja kuonekana uongo ndani ya midomo yao.
ugambiriye guhinduka, uhisemo kuba igikoresho cy'Imana, nta kinyoma cyabonetse mu kanwa kawe. Iki kinyoma ntabwo ari cya kindi cyo ngo inzara iranyishe,
Uongo huu sio ule wa kusema oh, ninaumwa na njaa, ninaumwa na kiu, alikuwa amenipiga usoni, umenikanyaga, ulikuwa unataka kuniua.
inyota iranyishe, yaranteye mu jisho, urankandagiye warunyishe. Ntabwo ari ibyo.
Uongo sio huo.
Ni ikinyoma gifite amabara atatu.
Ni uongo wenye rangi tatu.
Ni ukubeshyera iby'Imana,
Ni kusemea uongo maneno ya Mungu,
ni ukubeshyera ab'Imana beza ngo bagayike,
ni kuwasemea uongo watu wa Mungu ili wadhalilike,
ni ukwigira icyo utari cyo ngo uhabwe icyubahiro.
ni kujifanya jinsi usivyo ili upewe heshima.
Aba bantu ibi binyoma bitatu barabitsinze.
Watu hao walishinda uongo wa aina hizo tatu.
Nta kinyoma cyagize gite
Hakukuwa uongo katika midomo yao, katika midomo yao.
cyabonetse mu kanwa kabo. Ntabwo bandujwe n'abagore, n'amadini,
Hawajachafuliwa na wanawake. Ni madhehebu. Wanawake ni madhehebu.
nta myumvire.
Hawana uelewa.
Yarangiza y'amadini, y'utudini, y'udutwe,
Hawana uelewa wa madhehebu, mafundisho ya uongo, vitu kama hivyo.
mu bwenge bwabo handitswe ngo uku niko Uwiteka avuga.
Katika akili zao kumeandikwa hivi ndivyo Bwana asemavyo.
Ugiye kuyobora abagabo n'abagore, abasore n'inkumi bameze batya,
Ukienda kuwaongoza wanaume na wanawake na wasichana wa namna hiyo,
Yeremiya 3:15,
Yeremia 3 mstari wa 15,
nzabaha abungeri bampwaniye n'umutima wanjye,
nitawapatia wachungaji wanao faa kama moyo wangu unavyotaka.
bazabaragiza ubwenge no kumenya.
Watawachunga kwa akili na kujua.
Bavandimwe, igice cya kabiri na cyo ndakirangije, ngiye ku gice cya gatatu, ngiye ku miyaga noneho.
Enyi ndugu, sura ya pili nayo nimeimaliza. Nataka niende sura ya tatu. Nataka niingie kwa zile pepo sasa.
Iyi miyaga ndajya kuyirebana n'abantu gusa,
Pepo hizi nitaangalia zinazohusiana na watu,
noneho nkunde ko munyihanganira.
kisha nihitaji mnivumilie.
Ariko abumva ijambo ryawe bakarikomeza.
Lakini wanaolisikia neno lako na kulitii ni Mathayo 7 mstari wa 24.
Matayo 7:24, mwari mwayanditse.
Mlikuwa mmeshaandika.
Haranditse ngo abumva ijambo ryanjye bakagira bati
Panasema wanaolisikia neno langu na kulitii
bazamera nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare,
watakuwa kama mwenye hekima aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba,
maze imvura iragwa, umuyaga urahuha, imivu iratemba, byose byikubita kuri iyo nzu, ntiyagwa kuko yari yubatswe ku rutare.
kisha mvua ikanyesha, pepo zikavuma, mafuriko yakafurika, yote yanajipiga kwa ile nyumba. Nyumba haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa kwenye mwamba.
Uwo ni umuyaga, umuyaga wibasira umuntu gusa.
Hizo ni pepo, Pepo zinazomwandama mwanadamu.
Wowe ku giti cyawe ukibasirwa n'ibikuriho, indwara zikaza, ibihombo bikaza, maze bikakwikubitaho.
Wewe kwa upande wako unashambuliwa na vitu vilivyo, magonjwa yanakuja, hasara inakuja, Kisha zinakupiga.
Mwakurikiranye neza?
Mmefuata vizuri?
Umugore akarwara, umwana akarwara, ibyo byose ni imivo.
Mwanamke anaugua, mtoto anaugua, Yote hayo ni mafuriko.
Bene nyoko bakaburana urubibi,
Ndugu zako wanashitakiana kwa sababu ya mpaka.
Uwakwambuye akakurusha igabo,
Aliyekunyang'anya basi anakushinda kiburi.
Uwakubeshyeye akemerwa na benshi kuruta uwakuvuze ukuri.
Yule aliyekusemea uongo anasapotiwa na wengi kuliko aliyekusemea ukweli.
Byose bikikubita hehe?
Yote hayo yanajipiga kwako.
Ibyo nibyo benshi muri mwe iyo biri gusumba bikuganaho, uti Mana Nyagasani, rinda umurimo wawe.
Hayo ndiyo wengi miongoni mwenu vinapowashambulia unasema ewe Mungu wangu, Linda kazi yako.
Yo yarawurinze.
Mungu alishalinda kazi yako, Bali useme Mungu nilinde.
Ahubwo vuga ngo ndinda. Umurimo w'Imana ntacyo wenda kuba.
Kazi ya Mungu haitapata shida yoyote.
Ahubwo Migani 25, umwami w'umunyabwenge ahuza abantu b'ikibando, yarangiza akabagosora,
Bali katika Mithali 25, mfalme mwenye hekima aliwakusanya watu, kisha anawapiga watu kwa fimbo na kuwapepeta.
None se mwebwe mwakwemera ko umurama uhikanwa n'imyaka?
Sasa nyinyi mnaweza kufikiri kwamba pumba zinaweza kuanguka pamoja na mbegu?
None se mwebwe umurama ntacyo umaze?
Sasa pumba hazina faida kwenu, pumba hazina faida.
Iwanyu. Reka ne kubaza abakunda kurya gusa, ahubwo mbaze n'abajya bahinga.
Acha niwaulize wakulima,
Umurama ntacyo umaze?
Pumba hazina faida?
Katurebe abazi icyo umaze, amaboko hejuru.
Tuone watu wanaojua faida ya pumba, mnyoshe mikono.
Ehe. Umurama mu mvugo ngufi nibwo buringiti mu gihugu gikonje.
Pumba katika usemi mfupi Ndiyo shuka katika nchi ya baridi.
Umurama ni ufunika urubuto,
Pumba ndiyo inayofunika mbegu, Baridi isipige ile mbegu.
imbeho ntirugereho. Uko rukura, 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 rwiyongera, Rwamara kwihaza rutakishwe n'imbeho,
Jinsi mbegu inapokuwa inazidi kukua, inazidi kuongezeka. Kisha mbegu inapokuwa imekomaa bila kuharibiwa na baridi,
rukabwira imizi ngo reka gukurura,
basi pumba inaiambia mizizi kwamba mizizi, stop pale, acha kuleta madini tena, nilishakomaa, ninahitaji kuondoka.
Narakuze, nkeneye kuvaho, Ngahunikwa.
Nika ingia gara.
Umurama nawo ati inshuti yanjye ntukansige rero,
Pumba nayo inasema, sasa ndugu, usiniache.
Uzi ko twahabanye mu bihe bibi,
Najua tuliishi pamoja katika nyakati za hatari, tuliingia pamoja katika uinjilisti.
twajyanye mu ivugabutumwa, Ninjye waje wikoreye ibijumba, muzi ko ari njye watekaga, undi ati si njye waturaga.
Ni mimi niliyekuja nimebeba viazi, ni mimi nilikuwa napika, Ni mimi nilikuwa natoa sadaka.
Ibyo byose by'uwo muntu yari ari gukora, kuko atari afite umutima w'iby'Imana muri we,
Yote hayo ambayo mtu alikuwa anafanya, kwa sababu hakuwa na moyo wa Mungu ndani yake, alikuwa anasaidia mbegu.
yamaraga irunga imbuto, Bakajyana ku mugezi, bakajyana mu ivugabutumwa, ariko akurikiye abo batazasohorana.
Wanaenda pamoja mtoni, wanaenda pamoja katika uinjilisti, Lakini akiwasindikiza watu ambao hawatamaliza safari pamoja.
Iyo igihe kigeze, Imana ikivuga iti umurama n'imbuto bigomba gutandukana.
Muda unapowadia, Mungu husema hivi, Mbegu na pumba vinatakiwa kutengana.
Reka turebe abashaka kugira ngo nibura bitandukane.
Nataka niwaone watu ambao wanataka kwamba vitengane.
Ni bande bashaka? Hari aho mwumvishije umurama uzahunikwa?
Kuna sehemu mmesikia kwamba pumba itaingizwa kwenye gara?
No mu ndirimbo mujya mwiririmbira ngo
Hata kwenye nyimbo mnaimba hivi,
ariko umurama azawusesa, mbese tuzagenzwa dute mu manza dutumiwe z'uwo munsi wo kuzurwa.
Mnaimba wimbo huo unaosema kwamba pumba ataichoma na mbegu ataziweka katika ghala.
Ariko mu muheko ntabwo wari mwiza.
Lakini pumba, wakati mbegu ilipokuwa shambani, si pumba ilikuwa nzuri?
Ikigori ari umunyogoto ntabwo byari byiza?
Wakati mahindi hayajakomaa, yale majani si yalikuwa mazuri?
Ibishyimbo ari imiteja, ntabwo umurama wari mwiza? Mbese muremera ko umurama ari wo koti ry'igishyimbo?
Je, mnakubali kwamba pumba ndiyo koti ya maharage?
Byose biraza byikubita kuri iyo nzu.
Vyote vikaingia na kuishambulia ile nyumba.
Imvura iragwa y'ingorane.
Mvua ikanyesha, mvua ya matatizo.
Umuyaga urahuha w'ibikurwanya.
Pepo zikavuma,
Imivu iratemba y'ibihombo.
Mafuriko yakafurika, Vikajipiga kwenye ile nyumba.
Byikubita kuri iyo nzu. Ntabwo yigeze igwa kuko yari yubatswe ku rutare.
Nyumba haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa kwenye mwamba.
Rero bavandimwe, aho niho kwihangana kw'abera kuri.
Sasa enyi ndugu, hapo ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Bitondera amategeko y'Imana, bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Ngarutse muri cya gitabo cyitwa Imigani ya Kristo,
Ninarudi katika kile kitabu kinachoitwa Christ Object Lessons.
Ariko hari aho nshaka gusubiraho gato.
Kuna sehemu ambayo nitarudia kidogo hapa.
Paji ya 98 y'iki gitabo, Ibihamya, umuzingo wa mbere.
Shuhuda ya Kifaransa ni ya kwanza,
Harimo aya magambo.
Ukurasa wa 86. Kwa Kiingereza ni Testimony ya kwanza, ukurasa wa 264.
Ndabanza nsome ku ipaje y'100 yuzuye.
Anaanza kusoma ukurasa wa Kifaransa hapa wa 100.
Le temps est venu où ceux qui ont choisi le Seigneur pour leur part présente et future ne doivent se confier qu'à lui. Igihe cyamaze gusohora
Muda ulishafika
aho abamaze guhitamo Nyagasani
mahali ambapo watu waliomchagua Mungu
ngo ababere umugabane muri iki gihe no mu gihe kizaza bamwishingikirizeho.
Awe watu katika siku hizi na siku zijazo awategemeze,
Abantu igihe cyarageze
wajitegemeze kwake. Muda uliwadia
aho abantu bahisemo Imana
ambapo watu waliomchagua Mungu, waliochagua kusimama upande wa Mungu, awasaidie,
ngo ibabere umunane, ibabere umunane, umugabane
awe sehemu yao
muri iki gihe cya none no mu gihe kizaza.
Katika wakati huu na wakati ujao.
Ahandi batega amakiriro keretse ku Mana yonyine.
Hawawezi kupata msaada sehemu nyingine isipokuwa kwa Mungu.
Uko niko bita kubaka ku rutare.
Hivi ndivyo vinavyosemwa kujenga kwenye mwamba.
Quiconque fait profession de piété doit avoir une expérience personnelle. Umuntu wese uvuga ko avuga kwera
Kila mtu anayesema ya kwamba yeye ni mtakatifu
akwiriye kugira inararibonye yihariye ku giti cye.
anatakiwa kuwa na uzoefu kwa upande wake.
Un ange enregistre fidèlement les paroles et les actes du peuple de Dieu. Marayika yandika bikiranutsemo
Malaika anarekodi kwa haki
ibyo tuvuga n'ibyo dukora.
yale tunayoyasema na yale tunayoyatenda.
Marayika ararikodinga.
Malaika anarekodi.
Ubu turi ko hano turi kuvuga, ubwo audio yazifashe.
Hapa tunaposema audio ziko zinafanya kazi.
Mujya mukunda kumva abantu bavuga ngo ntimubifate.
Na huwa mnasikia watu wanasema msirekodi.
Aharuta ahandi barabifata.
Mahali panapozidi pengine wanavirekodi.
Bandika imigambi n'igikorwa.
Wanaandika kazi na mpango.
Rero ku bw'ibyo marayika arahari.
Kwa hiyo sasa malaika yupo, Anaandika.
Arandika. Ceux qui prétendent croire à la vérité devraient se mettre eux-mêmes en règle et faire tout ce qui est en leur pouvoir pour éclairer les autres et regagner au Christ. Abantu bose bavuga ko bizera ukuri bagomba kwikiranura n'Imana ubwabo bwite,
Watu wote wanaosema ya kwamba wanaukubali ukweli wanatakiwa kujiunga na Mungu wao binafsi.
Bagakora ibishoboka byose ngo bamurikire bagenzi babo.
Wanafanya iwezekanavyo ili waangazie ndugu zao.
Leurs paroles, amagambo bavuga, et leurs œuvres, n'ibyo bakora, sont les canaux par lesquels le principe de la vérité et de la sainteté sont communiqués au monde.
Maneno wanayoyasema na kazi zao,
Arega amagambo yabo n'ibyo bakora
maneno yao na kazi zao ni mirija miwili au mifereji
ni imiyoboro ibiri amahame y'ukuri no kwera agerera mu isi,
ambamo kunapitia misingi ya ukweli na utakatifu ili ziende duniani.
Ils sont le sel de la terre, bo ubwabo nibo munyu w'isi.
Wao ndio chumvi ya dunia
La lumière du monde, bakaba n'umucyo wayo.
na ni nuru ya ulimwengu pia.
Si nous regardons en haut, amaso yacu nituyahanga mu ijuru,
Macho yetu tukiyainua kuelekea mbinguni,
nous verrons la lumière et la paix. Umuntu warebye mu ijuru agira umucyo kandi akagira n'amahoro.
mtu anayeangalia mbinguni anapata nuru na amani.
Iyo umuntu yarebye mu ijuru
Mtu anapoangalia mbinguni anaelewa vizuri, hakuna maruweruwe, Tena anakuwa na amani.
arasobanukirwa neza, nta rwijiji, kandi agira amahoro. Amahoro avuzwe si umutekano.
Amani inayosemwa pale sio usalama.
Amahoro azanwa no kutagira uwo wifuriza ikibi ku isi.
Amani inaletwa na kuwa haumtumainii mwingine mabaya.
Umuntu wese wicaye ntawe yifuriza ikibi mu mutima agira amahoro.
Kila anayekaa pale bila kumtumainia mwingine mabaya, ndani ya moyo anakuwa na amani.
Ibyo ni Abefeso 2.
Hapo ni Waefeso sura ya 2.
Araza, ababiri abahindura umwe.
Anakuja, Wawili akawafanya kitu kimoja.
Amaze kwica ubwanzi, abwicishije umusaraba, azana amahoro atyo.
Anapokwisha vunja ule uadui, akiuvunja kwa kutumia msalaba, Akaleta amani hivyo.
Amahoro ni ukubaho ntawe wifuriza ikibi.
Amani ni kuishi bila kumtamania mengine mabaya.
Murayashaka?
Mnahitaji amani ile?
Ni ukubaho nta
Ni kuishi bila kumtumainia mwingine mabaya.
Kugeza ubwo Stefana yifuriza amahoro n'abagize bati
Mpaka Stefano atakapowatumainia wengine mazuri.
Ayo mahoro yari afite ni uko atari abanze.
Amani hiyo ni kwamba alikuwa hawachukii.
Murabyumva neza?
Mnaelewa vizuri?
Umunsi yabifurizaga ibyiza ni uko mu mutima yari afite amahoro.
Wakati alipowatumainia wengine mazuri ni kwa sababu alikuwa na amani.
Igituma yari afite amahoro nicyo gituma bamuteye amabuye ntayumva, ahubwo akabona akaga bazabona.
Kilichomfanya awe na amani ni walimpiga mawe hakuwaona, bali alihurumia hatari itakayowapata.
None harakomeza ati: "Mais si nous regardons au monde", amaso yacu tuyahanze ku isi,
Macho yetu tutakapoyaelekeza duniani,
il nous semblera que tout refuge nous manquera bientôt. Wabona ku isi nta mutekano wahaba.
Unaweza kuona duniani hatuna usalama.
Bamwe bari kureba bati:
Wengine wanaangalia hivi,
"Amerika ishyamiranye na Korea y'Amajyaruguru, yewe Ubushinwa bwabyivanzemo, yemwe imyigaragambyo muri Kongo,
Amerika inakabiliana na Korea, China nayo imeingia, Oh, kuna maandamano Kongo, nchi zote ni vurugu.
yemwe hirya no hino birashyamiranye, Urebye mu isi, nta mahoro wagira, ahubwo keretse kureba mu ijuru gusa, ukamenya ngo gahunda z'isi zifashwe n'Imana, Tuzabanza tugere Imiyaga izabanza ifatwe.
Ukiangalia duniani hakuna amani, bali ukiangalia mbinguni ukajua ya kwamba programu za dunia zote ziko mikononi mwa Mungu. Pepo zitakamatwa kwanza.
Babwiwe ngo nimube mufashe iyo miyaga, tubanze dushyire ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu.
Waambiwe kwamba mkamate zile pepo kwanza. Tuweke alama, muhuri wa Mungu kwenye paji lao la uso.
Niba ushaka gushyika utarashyika ntibyazamba.
Kama unataka kufika na muda haujafika wa kufika,
Katurebe abateye ubwoba nuko bizamba.
Tuone watu ambao wanaogopeshwa na jinsi vitu vimevurugika.
Muhumure.
Jipeni moyo.
Ushaka gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana, bizafatwa kuzamba.
Nataka kupewa muhuri wa Mungu, Basi zile pepo malaika watazishikilia.
Bazavuga bati: "Ntabwo arashyika, ntarizera bihagije, ntabwo arihana byose."
Watasema huyu hajafika, hajaamini vizuri, Hajaongoka vizuri.
Noneho ku bw'ibyo, ahangaha muzirikane neza, mwumve neza ko iyo miyaga ninjye nawe dutuma ifatwa.
Sasa kwa hiyo hapa mzingatie vizuri, mwelewe vizuri kwamba Pepo hizo ni mimi na wewe tunazosababisha zikamatwe.
Niki?
Ni mimi na wewe.
Murakumvishije?
Mmeelewa vizuri?
Ni bande bari kumva bashaka kwifatwa?
Ni akina nani wanahitaji pepo hizo zishikiliwe kwanza?
Ibyo Petero yaravuze ngo musabire abami kugira ngo natwe tugire amahoro.
Hayo Petro alisema muwaombee wafalme ili nasi tupate amani.
Ntimukajye mwivanga mu bya politiki.
Msijichanganye na mambo ya siasa.
Mwebwe mujye musabira abami.
Nyinyi mwaombee wengine.
Ntawe urwanira, nta n'ujyaho ngo umurwanye,
Hujampigania mtu, hakuna anayeweza kuingia pale umpige,
kuko uzi ko ingoma yo ku isi ishyirwaho n'iki?
Kwa sababu unajua Utawala wa duniani unawekwa na Mungu.
Imana. Si ubirwanira mwebwe abica mutegereje kuzaba abaperezida.
Sasa nyinyi mliokaa hapa mnatazamia kuwa marais.
Cyakora njyewe nakunze kwitegereza rimwe na rimwe.
Mimi huwa naangalia mara moja moja,
Hari imodoka zijya zikunda guhagarara ku mihanda, cyane kino za rukururana.
kuna gari ambazo zinasimama barabarani, Hasa hizi gari ndefu ndefu hizi.
Iyo ije igahagarara mu ntozi,
Inapokaa katika sisimizi,
ujya kubona ukabona harimo udutozi twafashe ipine,
katika siafu, unaweza ukaona siafu wengine wameenda kung'ata tairi, unakuta siafu ameng'ata tairi kabisa.
ugasanga kayigundiriye, Ntikajya kigera karivaho kandi ntikongera kubaho.
Huyo siafu si kwamba ataiachilia lile tairi tena, siafu hataishi tena, anapoteza maisha pale.
None njye nawe ko tumeze nk'agatozi,
Sasa mbona sisi na, mimi na wewe tuko kama siafu?
Mwenda kuyobora politike z'isi?
Mnataka muongoze siasa za dunia?
Ni imiyaga n'Imana yategetse ngo abamarayika nabo ari bo bayifata.
Ni pepo ambazo zipo, lakini malaika wa Mungu ndio wanazishikilia.
Abayifata bayifatira ngo wowe ushyike.
Wale wanaoshikilia pepo hizo ni ili kwamba wewe ufike.
Numara gushyika bazarekurwa.
Utakapofika basi pepo zitaachiliwa, zitaachiliwa bila kuleta shida kwako tena,
Bazarekurwa ntacyo bakigutwaye, kuko ubu ngubu ntawashobora kunyica ngo izina ryanjye aryice.
Kwa sababu hivi hakuna mtu anayeweza kuniua na kuua jina langu.
Byararangiye.
Niliwakataza.
Nampfuye bavuga ngo ni runaka wapfuye.
Nikifa wanaweza kasema ni fulani amekufa, Wanasema ni mtu wa fulani.
Bavuga ngo ni uw'ibunaka. Mbese bashobora kwica umubiri ariko izina ntibashobora.
Wanaweza wakaua mwili, lakini jina litaendelea.
Mureke dushyike nk'abantu b'Imana.
Acheni tufike kama watu wa Mungu,
Dufatishe imiyaga kuvuga ngo: "Mana, sindagera aho ushaka."
Tukamate zile pepo tukimwambia Mungu kwamba Mungu nisaidie, sijafika mahali unapohitaji.
Dusabire abami ngo amaduka yo gutera imbere, ahubwo umurimo w'Imana urangire ku isi.
Tuwaombee wafalme ili si kwamba duka zetu zisonge mbele, bali kazi ya Mungu imalizike duniani.
Dusabire abakiri bato ngo bamenye indimi bagere aho tutashobora kuvugira.
Tuwaombee vijana wetu wajue lugha ili wafike mahali pale tusipoweza zile lugha sisi.
Iby'abakire bitera imbere kugira ngo ibikorere Imana nabyo biboneke.
Mali ya matajiri isonge mbele ili na zipatikane pesa za kuisaidia kazi ya Mungu.
Umutekano w'ibihugu uboneke, tuwishyire twizane.
Usalama wa nchi upatikane ili tuwe na uhuru wa kuhubiri Injili.
Umuntu wese natuma impamvu hari ikintu gituma marayika agira umwete wo gufata umuyaga.
Kila mtu awe na sababu ya kumfanya Mungu aweke malaika wa kuzuia zile pepo.
Il n'y a de secours pour nous qu'en Dieu. Nta handi dufite ubutabazi keretse mu Mana.
Hatuwezi tukapata msaada mwingine isipokuwa kwa Mungu.
Dans l'état actuel de confusion du monde, muri iki gihe cya kino gihe cyabaye urujijo ku isi,
Katika wakati huu ambao umewachanganya wengi duniani,
nous ne pouvons avoir le sentiment d'être en sécurité que par la vertu d'une foi vivante. Nta handi twabonera umutekano keretse kwizera kuzima.
Hatuwezi kupata usalama popote pale isipokuwa imani hai.
Muhunge iki?
Tukimbie nini?
Kuko iyo miyaga irahari.
Kwa sababu pepo hizo zipo.
Des grandes armées, j'ai vu venir une grande détresse que celle que nous avons connue. Nabonye haje amakuba tutigeze tumenya.
Niliona kuna taabu ambayo hatujawahi kuiona.
Des grandes armées se livraient bataille. Nagiye kubona mbona ingabo zikomeye zibomborana.
Niliona majeshi makubwa yakirukaruka, yakipigana.
Zirwana. J'ai entendu le fracas des canons, maze numva guturika kw'imbunda za mitrailleuse.
Kisha nikasikia milipuko ya mizinga.
Le choc des armes, numva induru z'intambara.
Nikasikia kelele za mabunduki.
Z'intwaro. Bruit de combat corps à corps, numvisha abarwanaga bari muri isibaniro bose basakuza.
Nilisikia wanaopigana wakiwa kwenye fujo wakipiga kelele.
Des gémissements et prières des mourants, numvisha iminiho n'amasengesho y'abari gusamba.
Nilisikia vilio na maombi ya watu wanaolia.
Le sol était couvert de blessés, de morts. Isi yari yuzuye inkomere n'intumbi.
Dunia ilikuwa imejawa na mauti na maiti na waliojeruhiwa.
Des familles étaient plongées dans le désespoir. Nabonye imiryango myinshi iri mu bwihebe.
Niliona familia nyingi zikiwa katika hali ya kukata tamaa.
D'autres en grand nombre souffraient de plus cruel dénuement. Nabonye abandi bari mu buhanya buteye ubwoba.
Niliona wengine wakiwa katika uhafifiaji wa hali ya juu.
Déjà maintenant il y a des familles dans les besoins. Ubu hari imiryango itagira shinge na rugero. Hari imiryango.
Nikaona kuna familia nyingi ambazo hazina cha juu wala cha chini.
Mais cela ira en augmentant. Ibyo bizakomeza kugenda byiyongera.
Hayo yataendelea kuongezeka.
Icya gatatu, mwibuke ko ari umuyaga turiho.
Cha tatu, mjue kwamba tunashughulikia zile pepo.
Iyi miyaga yo kwisuka kuri ya nzu.
Hii ni zile pepo zinazovuma juu ya nyumba.
Iyi ngiyi rero turi gusoma.
Ndizo tunazisoma hapa.
J'ai vu de nombreux visages hagards marqués par la faim. Nabonye mu maso ha benshi
Niliona sura za watu wengi
harangwa n'inzara n'ubwihebe.
zikidhihirishwa na njaa na kukata tamaa.
Nabonye hagize hati.
Niliona panadhihirishwa na njaa na kukata tamaa.
Byose ntabwo wasenga ngo bye kuhagera.
Yote hayo huwezi kuomba ili visitokee.
Iyo habuze iby'iburyo, iby'ibumoso biraza.
Vinapokosekana vya kulia, vya kushoto vinakuja.
Ibituruka mu bwenge birahari.
Vinavyotoka katika akili vinakuja.
Ibyuririra mu muryango birahari.
Vinavyoingilia katika familia vipo.
Ibituruka mu mubiri birahari.
Vinavyotoka katika mwili vipo.
Ibinyurira mu byo utunze birahari.
Vinavyopitia katika mali zako vipo.
Bigomba kwikubita kuri uko kwizera kwawe.
Vinatakiwa kujipiga katika imani yako.
Bigira bite, bavandimwe? Byikubita kuri iyo nzu.
Vinajipiga katika ile nyumba.
Amasengesho menshi iyo aba ameze nk'abapantekote, ni ukuvuga ngo binyura iyo hirya.
Maombi mengi ambayo ni kama vile ya Wapentekosti, Vipite huko mbali.
Uwubatse nabi bizikubitaho, no kuwubatse neza bizikubitaho.
Aliyejenga vibaya vitampiga, na aliyejenga vizuri vitapiga.
Gusa imvura nihita, uwubatse neza bazasanga inzu igihagaze,
Isipokuwa mvua itakapopita, yule aliyejenga vizuri watakuta nyumba imesimama imara.
uwubatse nabi bazasanga yishwe n'ururondogoro.
Yule aliyejenga vibaya basi watakuta nyumba imebomoka.
Noneho ndatambutse.
Sasa ninapita.
Les enfants de Dieu devraient vivre unis par le lien de l'amour chrétien. Abana b'Imana rero.
Watoto wa Mungu sasa.
Ngaho amaboko hejuru.
Nyosheni mikono juu.
Abana b'iki?
Watoto wa Mungu Wanatakiwa.
Bagomba. Murumva iyo bita devoir ni itegeko.
Wana wa Mungu wanatakiwa.
Bagomba kubaho bazirikanijwe n'urukundo rwa Kristo.
Wanatakiwa kuwepo wakifungamanishwa na upendo wa Kikristo.
Ubu hagati yanjye nawe
Hivi kati yangu na yeye Tunafahamiana.
turaziranye. Twabwiranye ubutumwa.
Tulihubiri pamoja ujumbe.
Iwabo narahageze.
Kwake nilishapafika.
Ntabwo dupfana ubwenegihugu.
Si kwamba tuna nationality moja.
Ni Umurundi nkaba Umunyarwanda.
Yeye ni Mnyarwanda na mimi ni Mrundi.
Ntabwo dupfana amoko.
Si kwamba tuna kabila moja.
Ubwoko bwabo n'uyu, nanjye ubwoko bwanjye ni ubundi.
Yeye ana kabila lake na mimi na kabila langu.
Ubwanjye bwona ntabwo mubuzi.
Kabila lake si mnalijua?
Ntibwamaze kubyibwira.
Si tumeshajitambulisha.
Muri kutwereka uko mugereranyije, muri kubona njyewe naragiye kugura ngahendwa.
Jinsi mnavyolinganisha, mnaona mimi nilienda kununua nikakanyagwa bei kali.
Ariko ntabwo aricyo kimpuza nawe.
Lakini si kwamba ndicho kinachotuunganisha.
Ubwenegihugu ntibumpuza nawe.
Nationality, uraia hauniunganishi naye.
Ubwoko ntibuduhuza.
Kabila halituunganishi.
Uburebure ntabwo buduhuza.
Urefu hautuunganishi.
Ibiro ntibiduhuza.
Kilo hazituunganishi.
N'ubumenyi ntibuduhuza.
Na ujuzi hautuunganishi.
Byose bigomba kuvaho, tukungwa n'urukundo rwa Kristo gusa rwonyine ubwabyo.
Yote hayo yanatakiwa kuondoka ili tuunganishwe na upendo wa Kikristo peke yake.
Reka mbabaze rero.
Nataka niwaulize sasa.
Imodoka ugiyemo
Gari ambayo umo ndani yake, ambayo gari hiyo ina adui yako, Unaweza ukatumaini gari hiyo ianguke?
irimo umwanzi wawe, wayifuriza guhirima?
Eti ni kwa sababu kuna adui yako mle?
Kubera iki?
Kwa sababu gani huwezi kutumaini gari ianguke?
Kuko nawe ugize ute?
Ni kwa sababu na wewe umo ndani ya gari ile.
Gushyamirana n'uwo muhuje ubutumwa, uba uvuga ngo imodoka ibatwaye ihirime.
Kupambana na yule ambaye mnaamini imani moja, Unakuwa kama mtu anayesema kwamba gari yetu ianguke na wakati na wewe umo ndani ya gari ile. Hapana.
Mureke abantu bazi Imana yabo.
Acheni watu wanaomjua Mungu wao Wafungamanishwe na upendo wa Kristo peke yake.
Bazirikanisha urukundo rwande? Kristo gusa. Ibindi byose bita agaciro.
Mengine yote yapoteze thamani.
Dieu seul peut être notre retraite et notre force en ce temps de calamité nationale. Imana yonyine ubwayo niyo ikwiriye kuba ubuhungiro bwacu n'imbaraga zacu muri kino gihe cy'impagara zayikwira mu isi.
Mungu peke yake Ndiye anayetakiwa kuwa kimbilio na ngome yetu katika kipindi hiki cha machafuko ya duniani.
Ubwoko bw'Imana nibukanguke.
Kabila la Mungu liamke.
Nibibagahe bafite bakwirakwiza ukuri.
Taifa la Mungu lichukue nafasi yao kwa ajili ya kutawanya ukweli.
Ntabwo bigitinze.
Si kwamba muda umefika umebakia mkubwa.
Nabonye amakuba.
Niliona taabu, Nikaona matatizo, Nikaona shida na njaa katika nchi.
Mbona ingorane. Mbona umubabaro n'inzara mu gihugu. Satani ashaka guturuka muri ibyo bintu uko ari bitatu.
Shetani anataka kutoka katika vitu hivyo vitatu.
À tenir le peuple dans l'inaction. Ashaka ko ubwoko bw'Imana bubaho ntacyo bumaze.
Anataka watu wa Mungu waishi bila kufanya chochote,
À empêcher de répandre la vérité, kugira ngo ababuze gukwirakwiza ukuri.
Ili awazuie kueneza ukweli.
Afin qu'il soit pesé et trouvé trop légère. Azi neza ko nibatabwiriza ubutumwa
Anajua ya kwamba wasipohubiri Injili
bazashyirwa ku munzani basangwe badashyitse.
Watapimwa katika mizani wakute wamepungua.
Azi ko iki?
Anajua ya kwamba wasipohubiri Injili watakuwekwa kwenye mizani wakute wamepungua.
Iyo umuntu ashyizwe Abwirije ubutumwa agira amahirwe atatu ngiye kubanzirizaho.
Mtu anapohubiri Injili anakuwa na faida tatu ambazo nataka niziseme.
Yandikwa mu gitabo cy'ubugingo.
Anaandikwa katika kitabu cha uzima.
Aba avuyemo umwenda wo gucungurwa kwe.
Anatolewa deni la kuokoka kwake.
Afashwa n'abamarayika guhinduka mu mico.
Anasaidiwa na malaika kubadilika katika tabia.
Kubwiriza ubutumwa ni byiza.
Kuhubiri Injili ni kuzuri.
Biteye umuntu kwandikwa mu gitabo cy'iki?
Inamfanya mtu aandikwe katika kitabu cha uzima.
Niyo ndishyi Yesu akubwira ngo niba uzi ko wemera ko nagucunguye mvuga.
Ndiyo malipo ambayo Yesu anasema endapo unakubali kwamba nilikukomboa basi hubiri Injili.
Bwiriza. Niba utabwirije uri mu mwenda.
Endapo hujahubiri basi una deni.
Abantu bakwambura wowe urabakunda?
Je, watu wanaokunyang'anya unawapenda?
Niba utabwiriza abandi wambuye Yesu.
Endapo huwahubiri wengine ulimnyang'anya Yesu.
Yatanze amaraso washaka umuvuga.
Alitoa damu yake, anahitaji umtangaze.
Iyo imodoka yamaze kwaka,
Gari inapokuwa imeanza kuwaka, imewaka, wakati dereva ameifungua, ameiwasha,
umushoferi yakije, yamara kugenda ipine rigaturika,
kisha anapoondoka tairi linapasuka, hawezi kuitupa pale,
ntabwo ayitaho, ahubwo akora ibishoboka byose ngo imodoka yongere ibone ipine.
Bali anafanya iwezekanavyo ili gari ipate tairi tena.
Uko niko bigenda.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Iyo ugambiriye gukorera Imana, uba winjiye mu ruhare rushyirwamo ibibura kugira ngo wa murimo urangire.
Unapokusudia kumtumikia Mungu, unaingia katika sehemu Sehemu ya kuweka kitu kinachokosekana ili kazi ile imalizike.
Rero ku bw'ibyo, Satani nawe ntabwo yicaye, ahubwo hari ikibazo.
Kwa hiyo shetani naye hajakaa, Bali kuna swali, kuna shida.
Arakomeje agira ati: Nous traversons les périodes derniers jours, turakwambukiranya igihe cy'amateka aheruka.
Tunavuka katika historia ya mwisho,
Mais les plus grands dangers nous sont encore devant nous, ariko akaga gakomeye karacyari imbere yacu.
Lakini hatari kubwa ili iko mbele yetu.
Cependant nous dormons, ariko ikibabaje turasinziriye.
Lakini cha kuhuzunisha ni kwamba tumesinzia.
Ce manque d'activité et de zèle pour la cause de Dieu uko est effrayant. Uko kubura umwete n'ishyaka mu murimo w'Imana biteye ubwoba.
Kukosa bidii na ari ya kufanya kazi ya Mungu ni vya kutisha.
Uko kubura umwete n'ishyaka mu by'Imana bigize bite?
Kukosa bidii na ari katika kazi ya Mungu ni vya kutisha.
Biteye ubwoba. Cette stupeur vient de Satan. Ibyo bitotsi bisa naho uri guhunikira ni Satani wabiguteye.
Usingizi huo wa kiroho ni shetani aliyekusababisha.
Il garde sous son contrôle les esprits des observateurs du sabbat non consacrés. Abantu bose bubaha isabato bataritanze, Satani niwe ubaragiye.
Watu wote wanaopumzika sabato bila kujitoa kikamilifu ni shetani mchungaji wao.
Inde?
Shetani ndiye mchungaji wao.
Bari mu nkebano ya Satani abo.
Wamo kwenye kiwanja cha shetani.
Muri kumva neza? Uko niko nsomye, aravuze ngo Aravuze ngo il garde sous son contrôle les esprits des observateurs du sabbat non consacrés.
Hapa ndivyo imeandikwa kabisa. Anasema ya kwamba
Abakomeza isabato batamaramaje bari munsi y'inkebano ya Satani.
Watu wote wanaopumzika sabato lakini hawakujitoa kikamilifu wako kwenye uwanja wa shetani.
None wababwirwa n'iki?
Sasa watu hao tutawatambuaje?
Ko nabo babwiriza?
Mbona na wao wanahubiri?
Dore abavuye mu gikingi cy'abaruhuka isabato bataramaramaje icyo ajya batera.
Acha niwaonyeshe Watu wanaopumzika Sabato bila kuamua kikamilifu inakuwaje?
Les amène à se jalouser, abatera kugirirana amahari.
Shetani anawasababisha kuwa na wivu dhidi yao.
Ndagira ngo wenda hari muri kurubona kano kaganza.
Nafikiri mnaona kiganja hiki.
Bavandimwe, muri kureba ko uyu muntu yavuye iwabo.
Mnaangalia kwamba mimi nilitoka kwetu.
None se ibiganza byaragenze?
Sasa viganja vilitembea chini, kilichokuja ni kitu gani?
Haje iki? Ariko amaguru amaze kwemera ko agiye kugenda,
Ni miguu. Sasa miguu ilipokubali kwamba inaenda, macho yao yalisema nitakuonyesha mahali utakapokanyaga.
amaso yaravuze ati: "Ndakwereka aho ukandagira." Yarangiza ubwenge ati: "Nanjye ndategura tike,
Akili nayo inasema na mimi nitafanya mahesabu ya nauli, nitakukumbusha mahali unapoenda.
nzakwibutsa nayo niyo ugiye." Ageze hano,
Nilipofika hapa, je, niendelee kutumia miguu?
akoresha amaguru ko ariyo yamugejeje aha?
Mbona miguu ndio ilinifikisha hapa?
None se akoreshe?
Au nitumie nini?
Arikoresha ikiganza.
Natumia kiganja hapa,
Ikiganza ariko ni ikinanirwe,
lakini kiganja hakiwezi yote, kinahitaji kutumia na mdomo.
kirashaka gushyira ku munwa. Ururimi narwo ati: "Nyabuna bwenge."
Ulimi nao inasema ewe akili.
Uko niko dukeneranye.
Hivyo ndivyo tunahitajiana.
Ntabwo byashoboka ngo twese tube ibirenge.
Si kwamba sote tutakuwa miguu.
Ni ngombwa ngo wicaraho.
Ni muhimu wewe ukae pale, unaelewa vizuri,
Murabyumva neza? Yarangiza njyewe nicara ahandi.
kisha mimi nikae sehemu nyingine.
Mbese nubwo ndi kubabwiriza, ubwo naba umuhanga wo kubwiriza izi ntusi mudahari?
Je, japo mimi ninawahubiri hivi, naweza nikahubiri hii miti bila nyinyi kuwepo?
Nanjye nabashima.
Na mimi nimewashukuru.
None se mwebwe ibyo maze kuvuga byose, mwese nubwo mufite Bibiliya, hari ubwo mwari mubizi?
Sasa nyinyi, yale ambayo nimeyasema nyote, japo mna Biblia yote mlikuwa mnayajua, sasa na nyinyi mnanihitaji.
Noneho namwe murankeneye. Twese turakeneranye.
Sote tunahitajiana.
Niyo mpamvu ku mubiri ntabwo ari urugingo rumwe.
Ndiyo sababu kwenye mwili sio kiungo kimoja, tutabaki tunahitajiana.
Tuzasigara dusonzeranye. Hari igihe ninjya kuva hano nshobora kugutanga.
Kuna wakati nikitoka hapa naweza nikakuwahi kufika.
Ndi icyitegererezo ndi kubaha.
Ni mfano ninawapatia.
Wabona ngiye kuva hano, ufite voiture ye hano
Yawezekana ninatoka hapa, aliye na gari yake hapa, mimi sijampatia mafuta, ananifikisha kule Kisenyi.
ntamuhaye essence, akangeza Igisenyi. Ubwo wavuye Igisenyi ati: "Abandi bo bagiye mu voiture."
Yule aliyetoka Kisenyi anasema, oh, wengine wameenda kwenye magari.
Ni ishyari.
Hiyo ni wivu.
Azabatera kugira niki?
Shetani atawasababishia kuwa na wivu.
Amashyari. Bitewe abo ni abavuye mu gikingi cye bagiye mu isabato bataramaramaje.
Hao ni watu waliotoka kwenye uwanja wa shetani, wanapumzika Sabato lakini bila kuamua kikamilifu.
Esa se sansire mutuellement, azabatera kuryana,
Shetani atawasababisha
gushyamirana na bagenzi babo mu bwenge bwabo.
kupambana, kukabiliana na ndugu zao katika akili zao.
Noneho ku bw'ibyo, c'est sa spécialité de semer ainsi la division.
Kwa hiyo
Ubwo ni bwo buryo yateganije bwo kubiba amacakubiri.
hiyo ndiyo njia aliyoiandaa ya kupanda utofauti.
Rero bavandimwe,
Sasa enyi ndugu,
Yesaya 24 umurongo waho wa 17, wa muturage w'isi we,
Isaya sura 24 mstari wa 17, ewe mkaazi wa dunia hii, hofu imekufikia, na hofu na mtego vimekufikia, na kukata tamaa.
ubwoba n'urwobo n'umutego bikugezeho. Uhunga urusaku rw'ubwoba azagwa mu rwobo,
Atakayekimbia fujo ya hofu atadumbukia katika shimo.
uwurira ngo kuko urwobo umutego uzamufata.
Atakayekimbia ili aliokoke shimo atanaswa na mtego.
Mu minsi y'imperuka biroroshye.
Katika nyakati hizi za mwisho jambo hilo ni jepesi.
Hari ubwoba bw'intambara, hari ubwoba bw'impuha zaza,
Kuna hofu ya vita, kuna hofu ya silaha hizi, kuna hofu ya kupata hasara kwa ghafla, kuna hofu ya masumbufu ya maisha haya, kuna hofu ya magonjwa,
hari ubwoba bw'ibihombo bitunguranye, hari ubwoba bw'amaganya y'isi, hari ubwoba bw'indwara, hari ubwoba bwo kubura kubaho.
kuna hofu ya kuhisi kukosa maisha.
Urupfu gusa rugufata nta utarwaye, batakwishe ariko ugapfa.
Kifo kinachokukamata bila kuugua, bila kuuawa, lakini unakufa tu.
Icyo ni cyagihe umuntu ajya nko muri dushe ukiyuhagira, wanyerera gato cyane bagakuramo intumbi.
Hapo ni pale unapoingia uani kuoga, ukiteleza tu kidogo wanatoa maiti pale.
Rero hari ubwoba.
Kwa sasa kuna hofu.
Ubihunga
Yule anayekimbia hofu hizo atadumbukia katika shimo.
azagwa mu rwobo. Urwo rwobo ni inyigisho z'ibinyoma.
Shimo hilo ni mafundisho ya uongo.
Rero muri ibyo nyigisho z'ibinyoma,
Katika mafundisho hayo ya uongo, acha niseme kwamba
reka mvuge nti twerekeze amaso ku cyerekezo gisobanutse.
tuelekeze macho yetu kwenye mwelekeo kamili.
Imbere yacu hari ibinyoma bisa n'izahabu,
Mbele yetu kuna mauongo yanayofanana na dhahabu.
ariko imbere ngo ni igikombe cy'izahabu, imbere harimo ibizira.
Ni kikombe cha dhahabu lakini kikiwa na machukizo ndani.
Bisaba gusobanukirwa neza.
Inatakiwa uelewe vizuri, kwa sababu mbele kuna shimo
Ubwo imbere hari urwobo ariko rufite inyuma izahabu.
lakini nyuma yake imepambwa dhahabu.
Isi hari amahirwe asa n'ibyiza, ariko harimo umutego wo kurimbuka.
Duniani kuna mambo ambayo yanafanana kama mazuri lakini yakiwa mtego wa kuangamia.
Reka mbaze abayoboye gahunda bambwira iminota nsigaranye.
Acha niwaulize wenyekiti Waniambie dakika zilizobaki.
Kandi babivuge neza, nta kibazo mbifitemo. Yashize? Sawa. Reka rero aho twashaka niyo miyaga.
Mahali ambapo tulikuwa tunataka ni pepo hizo.
Hari imiyaga y'intambara zo ku isi.
Kuna pepo za vita za dunia.
Hari imiyaga y'ibikurwanya wowe bwite.
Kuna pepo za vita zinazokupiga wewe.
Hari imiyaga y'inyigisho.
Kuna pepo za mafundisho.
Mureke dukure.
Acheni tuwe watu wazima.
Twe gukomeza kuba abana.
Tusiendelee kuwa watoto.
Ahubwo tube turi abagabo n'abagore bashyitse, batunganye, bageze ku gihagararo cya Kristo.
bali tuwe wanaume na wanawake wakamilifu, wakamilifu, Ambao wanafikia kimo cha Kristo.
Buri wese azamuke wa musozi.
Kila mmoja apande mlima ule.
Mwibuke ya ngingo.
Kumbuke kile kipengele.
Ubukristo wawe, aho utuye, tabara abakene, gira impuhwe abatishoboye, gira umwete mu ivugabutumwa, ibyawe n'ibikorera Imana yawe.
Ukristo kwako, mahali unapokaa, wasaidie maskini, wahurumie wasiojiweza, uwe na bidii katika uinjilisti, Mali zako zimtumikie Mungu.
Dukeneye kuba bake beza.
Tunahitaji kuwa wachache wazuri Katika jina la Yesu.
mu izina rya Yesu.